Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujambo, karibu sana mtazamaji wa Africa TV katika Darubini, moja kati ya vipindi ambavyo vinakupa nafasi ya kuweza kufahamu yale yote ambayo yamejiri katika juma zima, na hapa tunaita Big Five. Lakini sehemu pekee ambayo inatazama jambo kwa kina hapa tunaiita Lenzi, bila kuachilia mbali swala ambalo litadili na kitu kimoja na tutatazama kitu hicho kwa undani wake. Hapa tunaita Focus. Huu ni muunganyiko ambao unatengeneza kipindi hiki cha Darubini. Langu jina ni Ali Mfaume nikiwa na mwenzangu Ayub Mgema. Karibu sana, ungane nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale itakapotimu tamati, na tutakapoanza tunaanza kuzihesabu Big Five. Ayub, uko salama?
Niko vizuri walillahi alhamdu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni juma jingine hili tumepata nafasi ya kuweza kukutana na wale ambao wanatufanya sisi tupo hapa, mabosi zetu, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kuwa hapa katika utendaji wa kazi, na ndio maana tunaumiza kichwa kuhakikisha tunaletea wageni kama ambavyo Mfaume amesema kwenye Lens. Tutakuwa na moja kati ya mtaalamu ambaye kuna jambo kubwa sana litakwenda kuzungumziwa hapo, kisha tutamaliza na focus. Kuna jambo zuri ambalo litakwenda kuzungumzwa huko, lakini kwa sasa tukukaribishe katika habari tano kubwa ambazo zimetokea kwa wiki nzima ambayo tunazitazama hapa kwa kina, lakini wewe ambaye pengine ushakutana nazo basi tunakukumbusha kwa kulizungumza hapa ili uendelee kupata tafakari. Mfaume alishataja jina langu vizuri, naitwa Ayubu Mgema. Tukukaribishe na tayari timu nzima ikiongozwa na Hambal kwenye kamera ambayo yupo upande wangu, lakini Hassan yupo upande wa kamera ya Ali Mfaume na mukhriji wetu ni Abdul Qawiyu Binego, tayari kabisa kuhakikisha tunakupitisha katika yale mazuri ambayo utakwenda kukutana nayo.
Moja kati ya vitu vizuri ambavyo umevifanya leo ni pamoja na kuwataja ndugu zetu ambao wanahakikisha sisi tunakwenda.
Najua binadamu tunapendaga kutajwa tajwa.
Nadhani watakuwa wamejisikia vizuri sana.
Amesikia raha sababu nimemwona kijana baada ya kumtaja akatanua mguu hivi, kasikia raha.
Mara nyingi huwa mara nyingi bahati mbaya huwa tunawasahau.
Tunawasahau, alafu ni watu muhimu Mfaume, sababu wao ndo wanasababisha picha ziende.
Kwa hiyo watu muhimu sana. Picha ziende,
Akiamua kukutoa kofia imekaa vibaya akakuacha.
sauti isisikike, ambali anaweza akakumiutia tu na
Mimi katika kitu ambacho najitahidi kila ninapofunga kipindi najua Abdul Qawiyu anajua nani msimamo wangu huu. Katika vipindi vya mubashara lazima nihitaji ile timu, wanafanya kazi kubwa sana ila tunawasahau.
Allah alipe kila la kheri katika kufanya hili litokea.
Amin
Ayub, wiki hii imekuwa na mambo mengi na toka wiki iliyopita, kwa sababu hatukuwepo wiki moja iliyopita kutokana na rabsha rabsha ambazo zilikuwa zinaendelea katika majiji mbalimbali.
sana.
Lakini baada ya hayo maisha yameendelea kama kawaida na kila mtu amerudi katika shughuli yake kama ambavyo ilivyokuwa inatakiwa mwanzo.
Alhamdulillah.
Lakini katika kuzihesabu zile kubwa tano, hii ya kwanza ni changamoto iliyotokana na kile ambacho tulikipitia wiki iliyopita. Na habari hii inasema kwamba baadhi ya wananchi hasa wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wakitumia usafiri wa mabasi ya mwendokasi wamesema kuwa kwa sasa wanakabiliwa na adha kubwa ya usafiri kutokana na kusitishwa kwa huduma za mabasi hayo. Tunafahamu ya kwamba vituo mbalimbali vya mabasi yaendayo kasi viliharibiwa kwa kuvunjwa vioo na kuchomwa moto. Hiyo imesababisha huduma hiyo ya usafiri kusimama kwa inakadiriwa kwamba takriban miezi mitatu mbele ndipo ambapo ukarabati wa vituo hivyo utakuwa tayari umekamilika. Kwa hiyo kwa wakati huo wote huduma hiyo itakuwa imesimama. Sasa miongoni mwa changamoto wanazopitia ni pamoja na kukaa vituoni kwa muda mrefu wakiendelea kusubiri huduma ya usafiri wa daladala, hasa wakazi wa hii njia ya Morogoro Road, kwa maana kuanzia Kimara mpaka Mbezi. Lakini pia hata wakazi wa Mbagala, japo njia yao haijaathirika sana, nadhani wao baada ya muda mchache huduma itaendelea kama kawaida. Lakini wanasema wakati huo huo njaa ikiwa kwa mwenzio, kuna mwingine kwake ni neema, furaha kwa kunguru.
Vita ya panzi ni furaha ya kunguru.
Sasa wakati hayo yakiendelea na malalamiko hayo, kwa upande wa bodaboda na bajaji imekuwa ni neema kwa sababu wamekuwa wakipata abiria wengi ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali. Unajua abiria wengi walihamia kwenye upande wa mwendokasi, lakini baada ya mwendokasi kusimama hivi sasa daladala na wenyewe wanakuambia ndani ya dakika 3 tu shekhe, nimeshajaza abiria na nimeondoka. Lakini hata hivyo mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini kwa maana ya LATRA imeanza kutoa vibali kwa magari 150 ili kuanza kutoa huduma sehemu ambayo mabasi ya mwendokasi yalikuwa yakifanya kazi.
Kwa sababu Kimara unajua usafiri wa daladala ulisitishwa. Hivi karibuni tu ndo zimeanza ruti za Mbezi, nimeona baadhi ya magari. Lakini hapa ndio unaenda na ule msemo wa Waswahili ama ni Mtume pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kufanya jambo angalia mwisho wake.
Mwisho wake.
Kama zuri fanya, kama baya Sasa leo hebu nitazame kundi la wanafunzi ambao wanasoma huko mijini. Wanafunzi hao ambao wanatakiwa kufika darasani saa 12. Mwendokasi hakuna. Kimara kipindi kuna mwendokasi tulikuwa na changamoto. Sikwambii mwendokasi hakuna. Yaani Kimara ilikuwa ikifika saa 12 kuanzia saa 1 jioni, changamoto ilikuwa ni kubwa mpaka watu waliandamana, kama uliona waliingia kwenye barabara za mwendokasi wakisisitiza kwamba magari yaje.
Changamoto yake ilikuwa si mchezo.
Na serikali sikivu walifanya hivyo, walileta magari, si ndio? Magari ya mwendokasi yalienda, yaliongezwa.
Magari yaliongezwa ndio.
Sasa hebu imagine miezi mitatu, kuna watu watasurubika sana. Kuna watu wanafanya kazi, na unajua mabosi wengine mfaume, kuna mabosi wao hawaelewi dharura.
Kwamba wewe unatakiwa uwepo hapa saa 3, hilo ni la kwako.
Hilo ni la kwako, mimi natakiwa saa 3, kwa sababu kama ilivyokuwa kwangu mimi, ikifika tarehe 25 na kuongezea mshahara, haijalishi tumefanya biashara hatujafanya. Kwa hiyo kuna hao wanafunzi, kuna akina mama, lakini kama unavyosema neema kwa wafanya biashara usafirishaji wengine, bajaji, pikipiki,
Bajaji, pikipiki. Kwa hiyo lakini kubwa zaidi hapa ni kuendelea kwanza, tunaiomba serikali yetu, najua italifanyia kazi, haiwezi wanasema mkono mtoto akiwenyea mkono tunaosha ukate.
usiukate. Tunawaombea na tunaiomba pia serikali hizo jitihada ambazo zinafanyika ziweze kufanyika kwa haraka, ili kila kitu tunaamini inshallah kitarudi katika utaratibu wake na kila mmoja atakuwa ana nafasi ile ile ambayo imerudi, kwa maana wasafirishaji wa bodaboda watarudi katika bei zao za kawaida, bajaji pamoja zinarahisisha, kitaendelea kuwa sawa.
Inshallah. Naam. Na kila kitu kitaendelea kama ambavyo ilivyokuwa sawa.
Ni utaratibu tu ambao ni changamoto ambayo tunapitia. Lakini mfalme, katika habari ambayo nimeipata ya kusikitisha, bado kuna yale mambo ya watu kulawiti, kubaka kwa dunia hii tunayozungumza bado yapo.
Ndio. Ndio. Oh.
Sasa sijui ni imani za kishirikina ama sijui ni ukosefu wa akili ama tunaita ni nini? Yaani unambaka vipi mtoto?
Unajua kidogo siku hizi imani za kishirikina zimepungua, lakini zaidi nadhani ni changamoto ya afya ya akili. Ndiyo nadhani imekuwa changamoto kubwa, lakini pia wakati mwingine ni kujiendekeza. Wakati mwingine ni kujiendekeza tu kwa sababu
Basi bwana, kuna bwana mfaume huko Kagera huko, yeye anaitwa Elpidias Baltazari.
Jina limemponza.
Elpidias Baltazari kutoka wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera amehukumiwa jela maisha kwa kosa la kubaka kinyume cha sheria.
Da.
Mshtakiwa alitenda kosa hilo Septemba 19, 2025 katika kijiji cha Kabirizi wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera na kukamatwa na jeshi la polisi kisha kufikishwa mahakamani Oktoba 1, 2025. Hukumu imetolewa Novemba 10 mbele ya Mheshimiwa Lilian Mwambeleko ambaye ni hakimu wa mahakama ya wilaya ya Muleba.
Sasa hebu niambie, huyu bwana na huyu bwana Baltazari, sawa? Nilisoma mahala kuhusiana na umri wake, ni mtu mzima. Ni mtu mzima, sio kijana kusema labda
Kwa maana hakuna matamanio hayo, useme labda ni kijana yupo katika ile kipindi cha ukuaji tunasema matured kile.
mihemko kwamba imemzidia. Hapana, hapana, hapana. Sasa sijui dhamira yake na lengo lake ilikuwa nini. Unajua mi huwa namwambiaga hata mke wangu kwamba mke wangu, sisi wanaume wote tuna matamanio. Yaani hata mimi nikitoka huko nikiona vitu vizuri nasema mashallah. Yeah, lakini utofauti ni kwenye kudhibiti yale matamanio. Unajua hata mtu ambaye anayekurubia zinaa ni kwamba anakuwa ameshindwa kudhibiti matamanio yake. Sasa miongoni mwa mambo magumu sana ambayo vijana wa sasa wamekosa ni kwenye kudhibiti matamanio yao. Sasa hao ni vijana, huyu mtu mzima ilikuwaje? Kwa sababu Ayub, kudhibiti matamanio yako ni miongoni mwa kiwango ambacho kinaonyesha wewe ni umekuwa, wewe uko matured. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona shamba lipo na linafaa kulimwa na pengine fursa ya kulima ipo, lakini jembe na jembe pengine unalo, lakini halali yako lile shamba,
Jembe unalo. Na mwenye shamba akwambia ruksa kulima si halali yako.
lakini lile shamba si halali yako.
Kwa hiyo hakuna kitu kizuri mfaume kama kujitambua na kutambua kile unachokifanya ni kipi.
Kwa hiyo lazima ujidhibiti.
Angalia huyu mzee, umesema umri umekwenda, kwa umri wake kwenda kukaa kifungo cha maisha jela na kutaka kuamini maisha ya jela ni magumu. Mimi nilikaa siku 5 ndani
Nyumbani sio jela, nyumbani sio jela.
nyumbani, tena sio jela, yani watoto wako unamuona, mkeo unaona, TV unayo, una ruksa ya kuingia kuoga muda unaotaka, unakula muda unaotaka, lakini ilikuwa ni maisha magumu, sijai ku experience kwa umri wangu uliokuwa nao. Yani ilifika kipindi sebuleni, chumbani, sebuleni, yani unachoka kiuno, unalala, unachezea simu.
Sasa hiyo nyumbani unaweza kuchezea simu, mkeo unampenda unamuona, watoto wako wazuri mashallah unawapenda unaona, unakula unachokitaka. Jela mzee, unalala muda unaotaka wao, chakula si chakula tena, ni maisha.
Unakula muda.
Sasa kwa umri wake vitu vingine Allah tuhifadhi na tunusuru,
Wala tuhifadhi, lakini pia tujalie uwezo wa kujidhibiti na matamanio yetu, tusiendekeze matamanio.
na kutambua hili baya ukaacha hili zuri na ukafanya.
Sasa tukiachana na habari hiyo Ayub, nchi yetu ilipitia wakati wa uchaguzi kwa mujibu wa sheria za nchi na wameshapatikana viongozi mbalimbali kumwanzia rais, na tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa mara ya pili kumalizia awamu yake ya sita kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akaapishwa pale Dodoma. Lakini uchaguzi huo ulienda katika ngazi nyingine kwa maana ya wabunge pamoja na madiwani.
Madiwani.
Sasa kuna zoezi ambalo limekuwa likifanyika kwa maana ya uapishwaji ama kuapishwa. Baada ya kuapishwa rais, uapisho wa wabunge mbalimbali ambao wamechaguliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika majimbo tofauti tofauti nchini hapa na hata Zanzibar kule. Kwa hiyo walikuwa wanaapishwa katika wiki hii siku mbili ambapo ilikuwa ni siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Moja kati ya vitu ambavyo vimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na viapo ambavyo waheshimiwa wale wameapa. Changamoto kubwa ambayo ilijitokeza ni dada zetu hasa wa imani yetu ya Kiislamu kwenda mbele na kuapa huku wakiwa wameshika kitabu kitukufu kwa maana ya Qur'an, kwa sababu ni utaratibu wa kwamba unapoapa basi ni lazima uwe umeshika kitabu cha imani yako, na kama ni Muislamu basi unashika Qur'ani tukufu. Kwa bahati mbaya sana wako viongozi waheshimiwa ambao sasa sijui nataka nisemeje, lakini ndio hivyo hivyo. Stara nadhani sio utamaduni wao, na kwa bahati mbaya walikwenda wakiwa vichwa wazi na wakashika Qur'an na kuapa nayo.
Mimi wakati naona zile picha Faume, kiukweli nilishtuka. Nilishtuka kwa maana nikauliza, kwa maana sawa, pengine wao elimu ya dini hawana, lakini ina maana bunge zima lile, bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au pengine marafiki, unashindwa kujua kwamba hii Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu, ina utaratibu wake. Ikiwa mwanamke tu akiwa yupo katika ile ada yake ya kila mwezi hauruhusiwi kukigusa kile kitabu, sikwambii kukishika na unaapa aliyakuwa hujajistiri.
Hauko katika stara.
Kwa hiyo tafsiri yake kwanza, kile si kiapo na pale ndo wamepata dhambi na ni uhalisia. Unajua dini yetu imenyoka, Hakuna kupindapinda, lakini tutoe wito kwa madada zetu. Haijalishi wewe ni kiongozi wa namna gani, tufate utaratibu wa misingi ya imani yetu.
Lakini wakati huo huo mbona mfano wanao
Yes, namba moja.
si namba moja si yupo?
Namna ambavyo anajistiri, namna ambavyo ameapa, amevaa hijabu yake nzuri, pengine sio namba moja, mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu, yeye ni mtu wa kujihifadhi masaa yote popote atapoenda. Pengine wao sio tamaduni wao, hata kwa siku moja
Sio utaratibu wao. Basi hata siku hiyo, hata kwa basi sio kwa siku nzima, huo wakati ambao unaenda kushika kitabu kitukufu, basi
usikie haya, yaani unajisikiaje unashika kitabu cha Allah?
mtatuia radhi, lakini kilichofanyika si sawa, na tuna wajibu na jukumu ya kulisemea hilo, na kwa nafasi zetu tumelisemea.
Mfalme naipitia Suratul A'raf hapa. Kuna tafsiri inasema hivi: na itaposoma Qur'ani sikilizeni na mnyamaze ili mrehemewe itakaposomwa.
Ndio. Naam.
Sasa sikwambii wewe unayekwenda kukishika, hali ya kuwa hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu mazito ambayo tumeambiwa sisi tu yakisomwa tuyasikilize, tutulie. Lakini wewe unakwenda unashika, na kwa hiyo ni mtihani la sisi kama chombo cha habari cha Kiislamu, tuna wajibu, tuna haki. Kwa sisi tumefikisha na Mwenyezi Mungu shahidi kwamba kinachofanyika, na tunakizungumza pia iwe mfano pia kwa wengine ambao pengine na wao wanaweza kupata nafasi sehemu sehemu.
Kwa wengine naam.
Na hangu taratibu upo hata kwenye maharusi. Watu wengi wanapenda kutoa zawadi ya msahafu. Yaani wanadhani msahafu ni kitu ambacho kidogo sana unaweza ukatoa. Unaweza kusikia mtu anaenda kutoa msahafu pengine hajajistiri, amelewa, wengine wanaenda mbali.
Na pengine anataka na mziki asindikizwe na mziki.
Pengine hata huyo bi harusi anayepokea naye kichwa kipo.
Kipo wazi.
Kwa hiyo tunawaambia jamani, kitabu cha Mwenyezi Mungu sio kitabu cha kuchezea. Ni maneno ya Allah yale, maneno mazito, maneno matakatifu, maneno makubwa ambayo yanahitaji heshima, yanahitaji kulindwa, yanahitaji Qur'ani ukiona inaelea hapa, una wajibu kipande kile cha Qur'ani ukichukua kwenda kukihifadhi. Wengine wanaenda mbali wanasema ni kukafikia sehemu nzuri.
Kihifadhi sahihi kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo kusoma dini yetu, hakuna ujanja.
Na kubwa zaidi ni hapo katika elimu. Unajua pia hata kuchukulia urahisi wa kitabu hiki kitukufu ni kwa sababu ya kukosa elimu. Lakini kama utakuwa na elimu na unajua uzito wa kile kitabu ambacho unafanya hivyo, wallahi tusingefanya hivyo.
Tusome. Tusome, tumjue tu Mwenyezi Mungu, tumjue Allah, tumjue Mtume anatuambiaje.
Kwa sababu wakati zile video mimi nazitazama, nikawa naangalia na picha zingine, wako waheshimiwa wengine ambao ni Waislamu walikuwa wamevaa vizuri na vizuri kabisa.
Wengi mashallah. Na mfalme asikwambie mtu bwana, mwanamke akivaa hijabu anapendeza. Nyie
Mimi kila siku nasemaga,
sisi wengine wake zetu walituteka hapo. Unamuona mtoto imepigwa umu shekhe.
basi sio maradhi tena.
Yaani kama una kichogo, kama una komwe kinafichwa.
Leo kinafichwa.
Yani alafu mtu anatamani hivi yule nywele zake ndani zikoje? Bana, mfalme mimi ninyamaze bwana.
Na stara wallahi inavutia, kwa sababu watu wengi huwa wanavutiwa na kile ambacho hakionekani kwa dhahiri.
Sichokonoe nikasema mengi mie. Ndio ilivyo.
Mtu anatamani aone kilichomo ndani. Sasa wewe ushamuonesha cha dhahiri chote, anakutaka wa nini?
Mfalme umepita umeenda sokoni hapo Kisutu, umekuta samaki wanauza wawili, mmoja kaviacha wazi, mwingine kavifunika.
Kafunika.
Wote wanunua wapi?
Wale walofunikwa.
Nani anataka kuumwa tumbo? Sawa, hiyo ni habari ya tatu sisi tumefikisha. Tukienda katika habari ya nne bwana, tunao wanafunzi ambao hawa bwana ni ile tunasema vijana wa hovyo ambao wanajenga picha baada ya miaka kadhaa, kizazi cha namna gani, jamii ya namna gani?
Tutakuja kuwa na jamii ya namna gani?
Manake kwa umri wao wakiwa shule na yale ambao wanayafanya ni habari kidogo zimenishtua. Basi iko hivi, wanafunzi 8 wa shule ya sekondari Mbwembesongo iliyopo manispaa ya Morogoro wamekamatwa na sungusungu kwa kushirikiana na walimu wa shule hiyo kwa madai ya kutoroka na kujificha katika kichaka kilichopo mtaa wa Kilimahewa wakicheza kamari na kuvuta bangi, huku kati ya watano wakichoropoka na kutokomea kusikojulikana. Sawa, wanafunzi hao wamefikishwa katika ofisi ya mtaa wa Kilimahewa chini ya ulinzi wa sungusungu na walimu ambao wamesema wao sio wazungumzaji wa suala hilo, huku wakiongea kwa masharti ya kuto kurekodiwa. Baada ya vijana hao kukamatwa wakapelekwa katika ofisi ya kata ya mtendaji kama ambavyo taarifa inasema, lakini walikuwa ni 13, kwa maana kuna wawili watano wamekimbia, waliokamatwa ni 8. Walikuwa wanavuta bange. Unajua bangi, ukisema bange ndio vizuri eh? Walikuwa wanakula bange na wanacheza kamari. Sasa kwa umri wao mfaume na bange ni vitu viwili tofauti. Unajua kila bangi ina tabia na kufanya ujione mkubwa.
Of course bangi na tabia moja ya kufanya yale yasiyowezekana uone kwamba yanawezekana.
Bangi inaweza kukwambia ni godoro, ruka ulale.
Mimi niliwahi vimbiwa bwana du na bwana mdogo sana ambaye alikuwa amekala vitu vyake vizuri, kanivimbia kabisa. Kwani baza unasemaje?
Tena ogopa akikutiliania. Wenyewe kuna ile wanaita bange ni bangue, babangu ni hatari. Yaani mtu anakutiliania hii nakula kwa ajili ya hambal. Yaani nikifika ofisini
Mimi na yeye.
yaani kama usiku uamue usema hii nakula kwa ajili ya miwani. Umeelewa? Kwamba mimi nikifika, ukifika utamuona, yani wenyewe anakuambia yaani si mtu huyu. Wenyewe anakuambia unamuona kasi simizi.
Unamwona yuko hapo, kwa unaweza kumtia kwenzi.
Kwa hiyo si tabia nzuri, na hii inaanzia katika ngazi ya malezi ya wazazi.
Yeah.
Tuwasisitize sisi wote wazazi hapa, tuendelee kuwalea watoto wetu, lakini kubwa kuwapa elimu ya dini.
Sahihi.
Yaani elimu ya dini tunamfanya mtoto ajichunge akiwa hapa baba hayupo wala mama, atakumbuka ile itakillah haithu makunt. Kwa kitendo cha kujua yeye kwamba hapa kuna Mwenyezi Mungu, Uislamu unanifundisha nini, ataweza kujificha mwenyewe. Kwa hiyo tutoe wito kwa wazazi, hizi habari ambazo tunaziona kama ile mzee kubaka, si umeona wabunge wana hapa hawajavaa hijabu, umeona vijana hawa wanavuta bange, mwendo kasi imeharibiwa. Hizi zote habari ukiziangalia zote hizi, msingi wake ni malezi.
Msingi wake ni malezi.
Kuna sehemu wazazi walijisahau.
Kuna sehemu tulifeli. Kuna mambo mengi Ayubu, na mara moja tuliwahi kukaa mimi na wewe tukazungumza kuhusiana na swala zima la amani na nini.
Na ndio maana ikafikia hapo.
Ukiangalia mambo yale yote misingi yake ni malezi, lakini pia na kuifahamu dini. Kama unakuwa unaifahamu dini, unakuwa unajua. Kuna kauli moja nzuri sana umezungumza kwamba kabla hujafanya jambo angalia mwisho wake utakuwaje. Sababu hata sisi Waislamu vyote tunavyofanya tunamuomba Allah atujalie mwisho uliokuwa mwema.
Mwema.
Kwa hiyo katika matendo yetu tutazame mwisho, baada ya hiki ninachokifanya athari gani itatoka. Wewe kijana saizi unavuta bangi, upo shuleni, jiulize Athari yake itakuwa nini? Unataka kuja kuwa nani baadaye? Je, bange itawafanikisha wewe kutimiza malengo yako?
Huwezi.
Huwezi. Kwa hiyo sahihi kabisa Ayubu, kwa sababu habari zote hizi zilikuwa zinajaribu kututengeneza katika misingi, nadhani tumalizie na hii ambapo sasa wameshaanza wiki hii ambayo leo ni Jumapili, lakini siku ya Jumatatu vijana wa kidato cha pili wameanza mitihani yao rasmi ya kumaliza.
Hakuna alofanikiwa kwa kuvuta bange. Okay.
Actually sio kumaliza, huwa wanasema kuhitimu, kujipima, kwa sababu ukisema kumaliza elimu haina mwisho, elimu huwa haimalizwi.
Mtihani wa kujipima. Kutoka form 2 kwenda form 3. Haina mwisho.
Kwa hiyo kwenye mitihani yao ya kujipima kidato cha pili kutoka kwenda kidato cha tatu wameanza siku ya tarehe 10 ya Jumatatu na wanatarajiwa kumaliza tarehe 20 ya mwezi huu, mwezi wa Novemba. Kitu cha ajabu sana kuhusu mtihani Ayub ni kwamba mtihani huwa hauzoeleki.
Haujawahi kuzoeleka. Kitu chochote kinachoitwa mtihani.
Mtihani hakijawahi kuzoeleka.
Tulishai kuona kuna watu wengi wamekula mieleka. Yaani kuna watu wamepigwa za uso. Wakati tunasoma kuna watu walikuwa ni magenius.
Alafu ikatokea kadondoka.
Yaani kila mtu anamuulizia yeye wa kwanza, na wengi waliishia wengine kuwa na stress mpaka leo hawajasimama. Wengine walipata washauri wazuri ndo wakasimama. Kwa hiyo tunapozungumzia mtihani, ingawaje kiukweli kuna tofauti kati ya tulivyosoma na jinsi ambavyo ilivyo. Siku hizi serikali ina malengo watoto wote wafaulu.
Wote wafaulu. Siku hizi mambo rahisi.
Rahisi sana. Yaani anayefeli form 2 siku hizi du.
Wakati wetu ukishikwa umeshikwa kweli.
Yaani siku hizi serikali kwa sababu ina lengo. Zamani unajua ilikuwa darasa form 4 yani ilikuwa ni ngumu kufika. Yani darasa la 7 ilikuwa kawaida. Kwa hiyo serikali imetoka huko sasa.
Yaani zamani ilikuwa la saba ilikuwa wengi na ni kawaida ukuta mwanafunzi wa darasa la saba, lakini hapa kuvuka la saba kwenda sekondari ikawa mtihani.
Inataka form 4 nayo iwe kama ilivyokuwa la 7 kwenu.
Kwa wengi wakawa wamebaki na darasa la saba. Ikaenda form 4 napo kidogo kwa mtu kutoka form 4 kwenda kidato kule cha sita, na hapo hapo bado mtihani mpaka leo.
Hapo hadi leo, na miongoni mwa sehemu ambayo mimi ningepewa nafasi ya kushauri waziri mwenye jukumu, ningesema ile ya form 4 liendelee. Sisemi kwa kisasi kwa sababu wengine tulikula makofi hapo, lakini ni sehemu nzuri ya kuweza kuwapima watoto wetu na kuwajua nani anafaa kuwa katika sehemu gani. Huku form 2 hata mimi na support waache wapite, lakini pale form 4 ngoma iwe ngumu.
Wacha wapite.
Kwa hiyo sisi kama chombo cha habari tunatakia kila laheri wadogo zetu. Tunatakia Mwenyezi Mungu awafanikishe katika mitihani yao, awape ujasiri, awape nguvu.
Amin. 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 Amin.
Lakini pia wazazi tunawatakia kila laheri katika maandalizi ya watoto wenu kubwa, kuendelea kuwaombea waweze kutoboa.
Amin. Amin. Tuendelee kuombea dua, Allah afanyie wepesi atakachokiona.
Hauna katika ukoo ake familia ndogo, hauna yupo Basi naye Mwenyezi Mungu pia amtangulie aweze kufanya.
Nina mdogo wangu mimi anafanya mtihani kidato cha pili ameanza. Anaitwa Kuruthum, Ummu Kuruthum.
Kuruthum, Ummu Kuruthum. Kwa jina lake tu nashawishika
Kumwombea dua.
kumwombea dua na kumtakia mwanangu Rahmi kila laheri.
Basi usiongeze lingine. Nadhani Rahmi atobovi.
Toboi kweli. Kafanya form 2. Sijui lakini kinawezekana.
Rahmi bado mdogo. Kwamba atakajikuta awe mtume kama kwa Bi Khadija.
Inawezekana. Inawezekana. Lakini mdogo sana, ataonewa. Kwani simshauri atapigwa huyo.
Atapigwa huyo.
Atakutana matukio magumu sana.
Alafu tutakutana na Mnyamwezi tena.
Na kazi ngumu umpe Mnyamwezi.
Sheikh.
Sawa, kwa hiyo Mfaume tuwatakie kila laheri kama ambavyo tumesema hivyo, kila kitu kiwe kwa, lakini pia mashule hivi sasa wenye wanaomiliki mashule matumbo joto.
Tuwatakie kila la kheri.
Unajua kuna wale ambao private, achana na serikalini.
Yeah. Serikalini yani.
Private ni wao wanauza bidhaa, watoto wafaulu vizuri ndio watu wazidi, na tunawaamini, tunalipa ada ili watoto wetu wafaulu.
Ndio wazidi kuja. Kwa hiyo wanapambana kwamba watoto saizi matokeo yawe mazuri.
Kwa wamiliki wa mashule pia kila laheri, Allah afanye wepesi. Tunawatakia majukumu mema katika huku ambapo mnapoenda. Kwa hiyo Allah atawafungulia.
Amin. Anaitwa Ayubu Mgema, anaitwa Ali Mfaume. Asante wewe ambaye tumezihesabu wote kwa pamoja Big Five, lakini nikwambia kwamba sisi bado tuko na wewe na wala hatuendi popote. Baada ya hapa kinachofuata ni Lenzi. Karibu sana mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani ni Darubini na tupo katika kipengele cha pili cha Lenzi. Humu ndani tunayamulika kwa undani zaidi mambo mbalimbali ya usio jamii yetu, na leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo tumepata bahati ya kuwa na msaikolojia ndugu Onesmo Ntoneji ambaye tutakuwa naye hapa tukizungumza kuhusiana na namna ya kutengeneza jamii iliyokuwa bora, malezi ni kwa namna gani tunaweza tukafanya malezi ambayo yaliyokuwa sahihi, hasa kwa mtoto wa kiume ambaye hivi sasa ameonekana kwamba amesahaulika. Ziko changamoto mbalimbali ambazo zinamkumba mtoto wa kiume. Tutayazungumza hapa hayo na mengine mengi, ni kusia kwamba uweze kutufuatilia. Ayub,
Ushawahi kukutana na zile, we mtoto wa kiume bwana, jikaze, unalia nini? Yaani wanaume tunaonekana ni watu ambao sisi matatizo yetu ni kawaida. Yaani ukionekana unalia au unalalamika mbele za watu, sio mwanaume unalia.
mwanaume pambana, mwanaume jikaze.
Mwanaume jikaze, kaza, hata unaweza kuambiwa kaza, kuna jela.
Labda kwa kuanzia hapa, msaikolojia ndugu Onesmo, Ayubu ameelezea kitu ambacho ni dhana ambayo ipo ndani ya jamii yetu ya kwamba mwanaume ni mtu strong na yeye anatakiwa apambane na matatizo na pengine hatakiwi kuonesha hisia zake.
Naam.
Ni kweli kwa kuanzia
Nadharia hiyo imetembea sana kwa muda mrefu, imetembea na imezoeka kuwa hivyo, lakini inaleta changamoto kubwa sana na maumivu mengi sana. Wanaume kwa asili sio mtu ambaye anaweza akazungumza ya ndani moja kwa moja kama watoto wa kike ama jinsia ya kike. Mwanaume anajifunika sana, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo inasababisha madhara makubwa sana kwenye mwenendo wa maisha yao. Hakufundishwa namna ya kushare matatizo yake. Hakufundishwa namna ya kuweza kushirikisha watu wa nje katika kutatua changamoto zake, na hakufundishwa vile vile kwamba kulia ni moja ya tiba.
kulia ni moja ya tiba.
Kulia ni moja ya tiba, kutoa machozi ni moja ya tiba. Ukiacha ukibana wakati wa kutoa machozi ukaamua kuyabana, anatokea ndani. Kwa hiyo unachukulia tu mtu mwingine labda ana faint moja kwa moja chini, ama unaweza kutengeneza tatizo jingine.
Kwa hiyo kule kulia kumbe ni unatoa tatizo.
Lakini kulia ni tiba.
Noted. Okay.
Kulia ni tiba.
Sasa naam, unaweza kaendelea.
Katika msingi wa kimalezi, unavyomwandaa mtoto wa kiume, tunasema kwamba malezi ya mtoto wa kiume tangu akiwa mtoto, sio wa kiume tu, ni wote, lakini changamoto ni kwamba nguvu iliyoko sana kwa mtoto wa kike. Tunavyolea mtoto huwa tunaangalia vitu vikubwa sana vinne kwenye malezi. Na tunavyopima kwamba wewe bwana hapa ukweli umelea, hivi vitu vinne vitizame. Moja kati ya hivyo vitu lazima umlee mtoto akue kimwili. Ukiachilia mbali changamoto ambazo mtoto anaweza akazaliwa nazo za kimwili, ambazo zinakuwa ni nje ya uwezo wetu kama wanadamu, tunasema kwamba mtoto lazima akue kimwili. Maana yake una jukumu la kumpa chakula cha kumfanya akue kimwili, una jukumu la kumfanya yeye mwenyewe mwili wake ukakamae, uwe na nguvu, ugenerate energy, utoke pointi moja kwenda pointi nyingine. Ina maana alikuwa mtoto, sasa ni mtu mzima, mzima amekuwa mzima. Yaani lazima umlee mtoto tuone mtoto anakuwa kimwili. Asipokuwa kimwili, wataalamu wa afya wakimwangalia wanasema huyu ana utapiamlo, ana changamoto ya kiafya, kwa sababu mwili haukui.
Haujakuwa vizuri. Kwa hiyo hapa katika kumlea mtoto wa kiume ni kuna utofauti kama namna unavyomlea mtoto wa kike na namna unavyomlea mtoto wa kiume.
Ni nguvu inawekwa wapi? Na mara nyingi zinakwenda kwenye mila. Sasa ukizitazama hizi, tumezungumza hiyo issue ya kimwili, lakini unatakiwa umlee mtoto kiakili. Yaani tuweze kusema wewe mtoto wako kwamba umemlea, lazima tuone huyu mtoto anapata maendeleo kiakili. Kupata maendeleo kiakili sio kumpeleka darasani akapate 100. Sio kumpeleka darasani, yani uwezo wa yeye kujitambua nani, uwezo wa yeye kutumia akili yake kutatua changamoto ambayo tunasema cognitive development, kumfanya mtoto awe na skills za kutumia akili. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana akili nyingi sana. Labda unampeleka shule ni wa kwanza, ni wa kwanza, ni wa kwanza, lakini ukimweka kwenye mazingira sasa anabaki anakuangalia tu.
Hawezi kuendana na mazingira yake.
Hawezi kuendana, hawezi kutatua changamoto yoyote ambayo iko mbele yake. Maana huyu sawa darasani amepata A, lakini amekosa skills za kutumia akili yake.
Brother Onesmo, sorry, natamani tuongee kwa upana, lakini naona muda nao, kwa tunajaribu kudokoa dokoa, mtazamaji atatuia radhi.
Kwa sawa.
Kuna makosa gani ambayo jamii ya sasa hivi tunayafanya katika kulea mtoto wa kiume? Manake kila kadri tunavyozidi kwenda kuna huu ugonjwa ambao tusipozungumzia tutakuwa hatujakutendea haki darubini usasa kwenye lens.
Yes.
Watoto wa kiume kutokuwa katika muonekano wa watoto wa kiume, manake ongezeko la mashoga ni wengi katika jamii tuliokuwa nayo. Wapi jamii ya sasa tunakosea, tunateleza katika malezi kiasi kwamba kuna kuentertain hususan wanawake, unakuta sherehe wanaume ndo ma MC, tena wanawake ndo wanawafurahia. Wapi tunateleza katika malezi
Tunapoteleza ni kuweka umuhimu kwenye malezi. Sawa? Ni kwamba sisi wakati kwenye malezi ni kwamba tumejikuta tunaamini ya kwamba mtoto wa kiume ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe.
mwenyewe?
Kwa ile imani imefanya tukose kutengeneza mfumo wa kumlea mtoto wa kiume.
Na kumsimamia mtoto wa kiume.
Kwa hiyo nguvu zikaelekezwa upande wa kike, na mbaya zaidi ilivyokuja ile ya Beijing ya women empowerment, ndio basi nguvu zote zikaelekea kwa mtoto wa kike.
Wa kike.
Mtoto wa kiume akasahaulika. Kwa mtoto wa kiume anakuwa anaenda kwa sababu Mungu yupo.
Mungu nisaidie.
Basi Mungu saidie, lakini
Hakuna, hana msimamizi na hana mwongozo mzuri.
hana, yani ukikuta amepata hiyo bahati, basi ujue familia aliyotoka ya wazazi wake imeliona hilo. Lakini tofauti na hivyo amesahaulika sana mtoto wa kiume.
Kuna kitu kizuri umekizungumza kuhusiana na ya hii issue ya Beijing. Actually pia wakati unaizungumza hii issue, actually mimi pia nataka kuizungumza, lakini wakati huwa tunaizungumza tunatakiwa kuwa makini sana tusije tukawakosea ndugu zetu, kwa sababu hii issue pia huwa ina namna ambavyo mtu anaipokea, mapokeo yake na interpretation yake. Women empowerment ama kumwezesha mwanamke ni kitu ambacho kililetwa kwa ajili ya kumpa nguvu mwanamke na kumnyanyua, lakini bahati mbaya sana hata changamoto za kimaadili zimekuwa zikihusishwa na zinatokana na women empowerment. Sasa hizi tunazungumzia single mothers, zimetokana na women empowerment. Malezi, vijana hawalelewi vizuri na wazazi wao, imetokana na women empowerment. Kilikuwa ni kitu kibaya ama kilikuwa ni kitu ambacho hatukuwa tayari nacho sisi kama Waafrika kukipokea?
Women empowerment haikuwa na kosa na haikuwa na dosari yoyote ilivyokuja, lakini makosa yake ni jinsi tulivyokuja kufanya tafasiri ya women empowerment. Sasa badala ya kumwezesha mtoto wa kike awe mtoto wa kike awe mwanamke asimame kwa nafasi yake, tunamlazimisha mtoto wa kike awe mwanaume.
Hebu rudia hiyo statement.
Hiyo tunamlazimisha, badala ya kumfanya mtoto wa kike awe mwanamke, abaki kwenye nafasi yake kama mtoto wa kike na ielewe nafasi yake kama mtoto wa kike au mwanamke. Matokeo yake tunabadilisha, tunataka kumfanya mtoto wa kike awe wa kiume.
Mwanaume
Kwa mambo yote anayofanya mtoto wa kiume naye anaweza kuyafanya. Nguvu alizonazo mtoto wa kiume naye anaweza kuwa nazo.
kuwa nazo vile vile.
Hayo ndio makosa.
Haitakiwi kuwa hivi.
Haitaki kuwa hivyo. Ndio maana unakuta hata familia saizi zina migogoro mingi sana kwenye hiyo sekta.
Inatakiwa kuwaje, Brother Onesmo? Inatakiwa kuwa vipi?
Kwamba mtoto wa kike anatakiwa kuwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume anatakiwa kuwa mtoto wa kiume. Kibaya zaidi, dunia sasa hivi haielekezi mtoto wa kiume anatakiwa aweje. Ndio maana hapo mwanzo nimekwambia sisi mtoto wa kiume anakwenda kwa sababu Mungu yupo tu, lakini hakuna anayemwelekeza. Yaani kwamba nani anachukua responsibility ya kumfundisha mtoto wa kiume kuwa baba na kubeba majukumu yake. Hiyo tumemwachia tu mwenyewe endelee nayo. Lakini mtoto wa kike tumerundika. Matokeo yake sasa tunatoka sasa kwenye yeye kuwa mke au mwanamke, anataka awe mwanaume, na ndilo kosa linalofanyika. Hata unapoita single mothers, hakuna single mother mwenye furaha. Akitoka huku mbele atakuonyesha na furaha, lakini hana furaha.
Wanasema mimi na furaha,
Hana furaha.
Wana enjoy maisha, wanafurahia.
wana enjoy maisha, wana uhuru wa kufanya chochote wanachotaka.
Hana furaha, hana furaha.
Hadi anachotaka anakula.
Kwa sababu ukizungumzia uhuru, sisi ambao tunaamini katika imani, Mungu aliwapa uhuru Adam na Hawa, nini kilitokea kwenye ule uhuru?
Ndo wakasababisha mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume
Kwa uchungu mwanaume
Na mwanaume anakula
utatafuta kwa tabu.
anakula, lakini Mungu huo nini?
kwa jasho.
Uhuru, alishindwa kutumia uhuru. Kwa hiyo usitegemee ukiwa huru utakuwa na furaha. Muda mwingi uwe na mipaka yake.
Uhuru lazima uwe na mipaka.
Yaani unatakiwa ufurahie maisha pasipo kufurahi.
Kwa maana hiyo single mother sio sifa.
Sio sifa, isipokuwa itokee kwa sababu maalum.
Wana kichama chao siku hizi.
Una mme akafanya nini? Kwanza mtu akishakuwa na mume, mme akafariki hawezi kuwa single mother. Hiyo ni widow.
Mjane.
Mjane.
Mjane yule hawezi kuingia kwenye kundi la single mothers. Lakini hawa ambao kazana huyu kazana yule, kesho kutwa imekuwa ndivyo sivyo, sasa wanavaa ile koti la kujisifia, lakini ana maumivu makubwa mno.
Hili pia linachangia kwenye malezi mabovu ya mtoto, yaani kwa namna gani mzazi mmoja anayemlea mtoto inachangia katika malezi yake kuwa mazuri, hususan mama peke yake.
Hususan mama ambaye anamlea mtoto.
Nilishawahi kusema kwamba familia kuna baba na kuna mama. Mtu mwenye uwezo wa kusimamia maadili ni mwanaume. Hiyo ndio amepewa jukumu hilo moja kwa moja, lakini mlezi ni mama. Kwa hiyo mtoto akiwa kwenye mikono ya mama atalelewa, lakini mwenye nguvu ya kusimamia maadili ni mwanaume. Interpretation watu wanataka kuikosea na hivi anaweza. Ukikuta mwanamke aliyesimama single mother tuseme hivyo na akanyoka, fuatilia historia yake, amekulia kwenye mikono ya baba. Hicho tu, na anatumia principles za kulea, principles za baba, hatumii principles za mama. Waulizeni
Na hii ndo nasadiki kwa wale Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanaume ndiyo kiongozi wa mwanamke.
100 kwa 100.
Na kwa tafsiri hiyo ambayo umenipa msaikolojia hapo, kwa maana sisi wanaume ndo tuna jukumu la kuicontrol familia nzima.
Kwa 100%.
Kwenye familia hizi ikiwa mama ndio anapawa, manake ndo mtoa maamuzi, afu baba yeye akawa yupo nyuma.
Akishajitoa tu kuna kasoro. Yaani kuna kasoro moja kwa moja kwa watoto. Ukiwa kwa nje unaweza usiione.
Okay.
Lakini watoto wakishaanza kutoka kwamba nikajitegemee niwe hivi, ndio ile kasoro tena kujionyesha moja kwa moja. Sawa? Kwa sababu misingi ya maadili aliyepewa lungu wa kusimamia, sawa bana, ni symbol of power, symbol of instruction, symbol of law ni baba.
Ni baba.
Sasa maadili hayapo kwenye kupepetana pepetana, dadi, mami, nini, hayapo hapo.
Nimewahi kuona kusoma zile,
Daddy mami.
Hamna hiyo.
nimesoma Ayubu, nimesoma nini kwenye magari siku hizi kuna ujumbe mbalimbali vimeandikwa.
Ujumbe
Ameandikwa ujumbe mmoja unasema huruma sio malezi.
sio malezi.
Yeah.
Moja kati ya ujumbe mzuri sana. Msaikolojia, tutarejea hivi sasa, twende tukatazame maoni mbalimbali ya ndugu zetu wadau, wananchi wao wanalizungumzia vipi swala hili kuhusiana na malezi na hasa malezi kwa mtoto wa kiume ambaye anaonekana amesahulika. Tutarejea.
Swala la malezi bana, kikubwa inakuja kutokana na vijana wa sasa hivi.
إن الحمد لله
Unajua tamaa ni mbele sana, tamaa ni mbele, alafu chengine nayo dini, pande zote mbili, kwa imani yako wewe kwanza itakuwa tusome dini tujue,
نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
na ukishajua dini basi hata moyo wako unajikita katika kutokuwa na tamaa. Ni vikubwa ambazo ni changamoto ambazo zinazokuja, tamaa zinazokuja, mwingine anataka kipato.
إنه من يهده الله فلا مضل له
Kile kipato ambacho kinachomfanyisha kwamba mtoto leo haribike.
ومن يضلل فلا هادي له،
Na mazingira mara nyingi kama unakuwa katika mazingira ya kidini zaidi, hata baba, mama au walezi ambao tupo majumbani.
وأشهد أن لا إله إلا الله
Kwa hiyo mtoto unavyomfunza katika maadili ya dini kwa imani yako wewe mwenyewe yoyote, unajikita katika imani ya dini na unakuwa huna tamaa.
وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله
Kile anachokipata mzazi wako wewe unaridhika nacho, anachokipata mrithi wako wewe unaridhika nacho. Asilimia nyingi sana tumeingia katika majambo haya, watoto wetu, kaka zetu, baba zetu, kubwa ni tamaa na kutokuwa na chembe chembe ya dini.
وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة
Wewe unasema yani unadharau Mungu nani bana? Ujue kwamba wewe ni maiti na siku yoyote utakufa. Hayo majambo ambayo unayafanya siku yoyote utakutana nayo.
وكشف الله به الغمة وجاهد
Kwa hiyo kikubwa, ili tuipishe hutuba, kikubwa kwamba naomba
في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك.
wa jamii, yani jamii yote ya Kiislamu na hata usiwe Muislamu, sawa, jamii yote wa Tanzania wote kwa jumla, tuache tamaa, tujikite kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kile unachokipata ridhika nacho, sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu wote, sawa, tujikite na tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa ulimwengu tulionao kwa sasa, wanasema kwamba muonekano uhalisia wamempa nafasi kubwa mtoto wa kike, lakini sioni kama ni sawa, kwa sababu watoto wote wana haki sawa. Wanatakiwa kama mwanzo tulikuwa tunaambiwa kwamba tunapewa malezi bora zaidi watoto wa kiume kuliko wanawake, ilikuwa ni kosa pia. Na sasa wamehamia kwa watoto wa kike kwamba ndio bora zaidi kusimamia malezi zaidi kuliko watoto wa kiume. Matokeo yake sasa wakati mwingine watoto wa kiume waone kwamba labda hawana malezi sahihi, waingie kwenye mazingira ambayo hayaeleweki, uvutaji madawa ya kulevya na kadhalika. Hii ni kwamba inatakiwa watoto wote waangaliwe, walelewe kwa haki sawa. Hii nadhani italeta ulinganifu mzuri, hata kama ndio wanasema kwamba eti mtoto wa kike akilelewa vizuri na akisoma vizuri atakuja kusimamia familia na kulea wazee kwa uangalizi wa karibu kuliko mtoto wa kiume. Lakini nasema hii sio sahihi. Mtoto wote akilelewa vizuri, akiwa na akili sahihi, ana uwezo wa kuja kusimamia familia vizuri, haijalishi jinsia, awe wa kike au wa kiume. Ukiona mtoto amepotea ni amekosa malezi bora na uangalizi wa jinsia yoyote, haijalishi wa kike au la kiume. Kwa hiyo ambacho naona mimi ambacho kifanyike ni kwamba watoto wote wanatakiwa wasimamiwe haki sawa. Elimu ina nafasi kubwa, na nichangie kitu kimoja kwamba ndio maana nikasema kwamba watoto wa kiume wanatakiwa wapewe nafasi kubwa, kwa sababu mtoto wa kiume alivyojaliwa yeye kwamba akishakuwa mkubwa Anatakiwa aje kuwa na majukumu ya kuwa na mke, hatimaye watoto. Hata huyu mwanamke naye atakuwa mkubwa, hatimaye atakuja kuwa na watoto, lakini asilimia kubwa yeye atakuwa ni mtu wa kuolewa. Ni asili ya kiulimwengu jinsi tulivyojaliwa kimaumbile, kwa mwanamke akikua ataolewa, awe na ajira ataolewa, awe hana ajira ataolewa. Kwa hiyo ile kidogo inampa advantage mwanamke, anaweza akawa na kazi yake na bado akapata sapoti kutoka kwa mume ambaye atasaidia malezi dhidi yake. Lakini huyu mwanaume anavyoachwa kutokupewa kipaumbele ni hatari zaidi, kwa sababu yeye kesho na kesho kutwa atahitaji kuwa na mke. Huyu mke atamletea watoto, watoto ambao yeye anatakiwa apambane kusimama na malezi dhidi ya wale watoto. Umeona? Kwa hiyo sasa akiachwa mbali huyu mtoto wa kiume akakosa dira, ndiyo tunazidi kupotosha jamii, kwa sababu yeye atasababisha familia aliyoijenga ikose malezi bora na kukosa masomo pia.
Kwa mimi ninavyoona, wazazi ndio wenye jukumu la kulea watoto wao, umeona. Lakini kwa sasa hivi wazazi wengi wa sasa hivi wanawapa vipaumbele sana watoto wa kike. Mfano labda tuchukulie katika elimu hivi, wanajua wanaona kama ukimsomesha mtoto wa kiume baadaye sijui inakuwa namna gani vipi. Na mara nyingi sana watoto wa kike ndio wanakuwa wanasoma soma nje huko, wanasoma wapi, umeona. Pili, mtoto wa kike ndo anafuatiliwa sana, umeona, kuliko mtoto wa kiume. Wa kiume mimi naweza nikatoka nikaa navuta vuta mabangi huko, lakini sasa mwisho wa siku naweza pale mzee akaniona ataniongelea ongelea tu, mwisho wa siku ataniambia bwana wewe utajua mwenyewe na maisha yako, umeona. Pia na kuna ulisema kwamba kuna nyingine kwamba watoto wa kiume wa sasa hivi wengi sana wanavaa vijora, wanakuwa ile inasababisha na wakina mama wenyewe. Unakuta katika mashughuli sawa. Yaani sasa hivi mashoga mashoga watoto wa kiume wamekuwa wengi, umeona, na wao pia wanachekeana chekeana nao. Yaani ingekuwa labda watoto wale wazazi wenyewe watoto wa kike wale wasingekuwa nao wa kiume, mashoga wengi wangepotea. Unaona kwenye mashughuli kuna mtu anaitwa Anti Dula, sijui Anti Jafari, sijui nani, umeona, ila wote wanakaa nao. Mwisho wa siku mtoto wa kike, mtoto wa kiume rafiki yake mtoto wa kike. Hiyo inakopo kidogo inakuwa changamoto, lakini wangewakataa basi ingekopo katika kidogo hata mashoga wangepotea, yani wasingekuwepo. Lakini haya mashughuli mashughuli unakuta mtu usiku usiku mwanaume anavaa kijora, anavaa nini, wanasababisha wao wenyewe watoto wa kike. Kwa hiyo ndio hivyo. Wazazi inabidi wawe makini sana na watoto wao. Kivipi? Kufuatilia mienendo mizuri, umeona, kwa mfano labda mafunzo ya kidini pia hiyo inahusika kwa hapa hapa elimu mbalimbali. Badala yake kutobezi sana na watoto wa kike. Inabidi wakae nao wote, wape misingi bora.
Changamoto ya malezi kwa watoto wa kiume inasababishwa na cha kwanza mazingira, cha pili wazazi kuwa bize na kutafuta riziki, kwa sababu sasa hivi jamii yetu imekumbwa sana na teknolojia. Sasa mzazi anamkuta mtoto wake wa kiume anamiliki simu hizi smartphone, lakini hajui, amfuatilii kile ambacho anakifanya katika simu ile. Kwa hiyo ndio hayo tu ndugu yangu ambayo yanasababisha kwamba kwa wazazi wetu na jamii, haswa watoto wa kiume kupotea katika maisha haya ya sasa hivi. Kinachotakiwa kufanyika kwanza kwa wazazi, wazazi wanatakiwa kuwafuatilia wazazi wa watoto wao katika kila hatua wanayoifanya. Cha pili kwa serikali yetu kuhakikisha kuweka namna nzuri kwa jamii na kuzuia yale ambayo yote yatakayowezekana ambayo yanayosababisha kwa vijana kupotea, kuingia katika majanga hayo haswa ya ushoga, kuvuta bange, sigara, nini.
Kuhusu malezi pia ya kubezi kwa watoto wa kiume, kwa mimi nimeonelea ulimwengu wa sasa hivi wazazi wengi sana wanapenda watoto wa kiume kiasi ambacho wanafika hatua wanawadekeza watoto wa kiume. Mtoto wa kiume akifanya chochote ambacho anaweza kufanya, basi mzazi anaweza akamuacha tu mtoto wake ajifanyie kile ambacho anakifanya, eti kwa sababu anampa uhuru mtoto wa kiume.
Na mtoto wa kike wanambana kwa sababu wanasema kwamba yeye anaweza labda akaleta ujauzito, anaweza akazaa. Kwa sisi Waislamu tunaweza tunasema anaweza akazaa nje ya ndoa, ndio maana watu wanamlinda sana. Kwa nini tumefikia hatua hiyo? Tumefikia hatua hiyo kwa sababu sisi wazazi au wazazi kwa ujumla wamesahau wajibu wao kwamba kila mtoto ana haki ya kupata malezi kwa baba na mama. Na sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya wazazi kuingiwa na tamaa pia ya kimaisha. Unaweza ukamkuta mama ana mume wake kidogo anachokiachiwa, lakini hashukuru. Inafika hatua anatamani kitu cha nje kingine, au anamtamani mwanamume wa nje mwingine. Itapelekea watoto baadaye watakapotengana wale wazazi, watoto baadaye watapata mazingira magumu sana ya kuishi, kwa sababu labda mama atakuwa na baba mwingine, huyo baba hawezi kumwangalia huyu mtoto alokuja naye. Mwisho wa siku watapata familia yao nyingine. Kama kuna mtoto wa kiume pia watamtenga yule mtoto wa kiume. Itafikia hatua ataingia kwenye makundi ambayo sio sahihi.
Kwa mimi mtazamo wangu, naona wazazi wanajisahau sana, na kujisahau kwao kwamba unaweza kukuta mtoto anapewa uhuru kwenye nyumba, anaamka asubuhi hafanyi shughuli yoyote, yani sio mtu wa kutoa msaada wowote labda kwenye nyumba, unaona. Na kitu kingine ambacho kinawazuzua ni hizi simu. Unaweza kukuta mtu labda kaamka, yani yupo busy tu na simu, WhatsApp huko wapi, yani yupo busy. Na mzazi kwamba yani hafuatilii mwanangu labda asubuhi labda kama anajishughulisha na kitu chochote. Umeona bwana? Isitoshe kwamba muda mwingine ni starehe. Watoto wa kike unaweza kukuta labda yani wanakuwa na apartment zao kwamba kila Jumapili ama Jumamosi bwana tunatoka. Kwa hiyo utakuta wanawasiliana. Umeona bwana, ndipo anazidi kuharibika, lakini mzazi anaweza akaona, ila kwa vile anachukulia tu kawaida mtoto si yupo. Umeona bwana. Kwa hiyo huo ndio upande wa watoto wa kike. Lakini tukirudi kwa upande wa watoto wa kiume kwenye malezi, hii kujisahau bado wazazi wanachangia kwa asilimia zote, kwa sababu unaweza kukuta mtoto labda kaacha shule darasa la 7, yupo tu zake mtaani, anaamka asubuhi, umeona bwana, baba hayupo, mama hayupo, kwa anaenda tu kwa washikaji zake ambao labda wameacha wote shule ama labda yani ndo wamemaliza wote shule. Umeona kule anapoenda hapati malezi, kwa sababu anaweza kukutana na mtoto mwingine ambaye ni kashachenjeuka, labda anavutavuta sigara, labda yani anatumia tumia yani vishawishi fulani hivi. Kwa hiyo yule atakapokuwa naye lazima tu yule hataharibika, kwa sababu hana shughuli nyingine ya kufanya. Alafu kingine kwamba mtoto labda kaanza kufanya mishemishe zake mwenyewe za hapa na pale. Umeona bana? Yaani mzazi akishahakikisha kwamba mwanangu anapatapata viela, huwa yani wazazi wengine wanakuwa hawamfuatilii kabisa. Umeona bana, kwa sababu jua mwanangu anajiweza hivyo yani. Sasa hii ukiangalia kwa upande mwingine kwa ipo sawa.
Sasa hivi kuna hili swala la kusema kwamba wazazi wengi sisi sasa hivi tunajisahau sana na watoto wetu wa kiume, na tukiona kwamba watoto wa kiume kwamba labda wanaweza wakajitegemea kiakili na nini kifikra namna hiyo, na toka tulikuwa tumeaminishwa toka zamani hivyo kwamba mtoto wa kiume anaweza yeye akajitafutia tu maisha vyovyote vile, lakini sivyo. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike malezi yao sawa ni sawa kabisa. Lakini pia kuna hii ya sasa hivi iliyokuja, yani useme kwamba sijui ni mtambuka, elimu mtambuka sio vipi, na kwamba tulikuja tukaaminishwa pia mtoto wa kike kwamba alikuwa anakosa haki zake sana. Sasa kwa hiyo tukaaminishwa pia sasa tuwasomeshe watoto wa kike kwa wingi, tuwafanyie 1 2 3, tukasahau pia watoto wa kiume. Sasa mtoto wa kiume sasa hivi tusipomshikilia tena vizuri, ndio unakuta anaingia kwenye madawa ya kulevya, akiingia kwenye madawa ya kulevya kule anaingia pia katika tabia zingine. Sawa sawa, kwenye ushoga, kwenye nini kule, kwa sababu tu ya tamaa, na mzazi kwa sababu tu ameshamwachia na ameshamsahau mtoto wa kiume.
Naam, hayo yalikuwa ni maoni mbalimbali ya wananchi ambao kwa upande wao wamezungumza kuhusiana na kwa namna gani mtoto wa kiume amesahaulika hasa katika malezi na kipi hasa wanaona kifanyike ili kuhakikisha basi mtoto wa kiume anakuwa katika maadili yaliyokuwa mazuri, lakini tunatengeneza baba waliokuwa bora hapo baadaye.
Na kwa maoni hayo ambayo tumetoka kuyasikia, hii tutasadiki ambayo kiongozi alikuwa anasema kwamba jamii ambayo imekosa mwanaume aliyekuwa imara, basi hiyo jamii itakuwa ni yenye kuyumbayumba, kama baadhi ya watu ambao wametoka kuzungumza hapo. Sasa kwa hiki ambacho amekisema na nikiunganisha dot, mtoto wa kiume sasa, sababu muda nao unakimbia, tumlee katika msingi gani ili tutengeneze jamii iliyokuwa bora? Nini yeye anastahiki afanyiwe?
Kitu anachostahili mtoto wa kiume kufanya, kwanza anatakiwa apate malezi yanayomfanya atambue kwamba yeye ni mtoto wa kiume bila kupepesa macho. Tukimnyima hiyo nafasi ndio tunaowapata sasa hivi mtaani ambao ni wengi. Ndio maana kuna mwingine hata yani mwingine kuingia hata kuoa anaona shida, mwingine hata kubeba majukumu anaogopa, kwamba hajafundishwa hivyo.
Anaogopa
Ni tofauti na sisi ambao umri huu tunamshukuru Mungu, wakati tunakuwa kijijini tulikuwa tunaelekezwa na wazee wetu. Hawakwenda shule, lakini walituelekeza kuyabeba majukumu, kuyafanyia kazi majukumu. Lakini sasa hivi familia nyingi hazifanyi hilo swala. Baba anaweza kuwa bize, mama yuko bize, hakuna anayefanya. Hata tukija serikalini ni yale yale. Serikali yenyewe imepuuza kabisa nafasi ya mtoto wa kiume. Yani mimi nasema wazi kabisa imepuuza. Kwa sababu mtoto wa kiume hahitaji nguvu, kwa sababu nguvu anazo.
Mtoto wa kiume hapewi nguvu kama anavyopewa.
Mtoto wa kiume amenyang'anywa nafasi yake. Na nafasi yake anapewa mtoto wa kike, ambao ni makosa. Na ndio maana unakuta sasa hizi conflict inayokuwepo hata kwenye mahusiano ya kawaida tu ni mwanaume kutokuwajibika au mtoto wa kiume kutokuwajibika, kutokujua nafasi yake.
Hiyo imetengenezwa maana yake.
Hiyo imetengenezwa tu kwamba unakuwa na wizara ya jinsia, lakini unaangalia jinsia moja. Kwa nini tuite wizara ya jinsia? Lakini baadaye wakaiongeleza na jinsia wanawake na watoto.
na watoto.
Umeona? Kwa hiyo hakuna mwanaume, nani anakujali? Tukienda kujenga shule za serikali ambazo tumezoea zimejengwa kwa wingi sana karibia kila kata, zilianza kujengwa hostel za mtoto wa kike, zikaachwa mtoto wa kiume ajilinde mwenyewe. Alafu mwisho wa siku ndo matukio mabaya yanakuja kumkuta.
Hata sasa hivi mimi naweza nikatoa ushuhuda katika hilo.
Haoni,
Sasa hizi kuna wanafunzi wanafanya udahili wa vyuo mbalimbali hapa Tanzania. Kuna chuo kimoja, chuo kina hostel za watoto wa kike peke yake. Mtoto wa kiume wewe utajua unafanyaje, akatafute hostel za nje na vitu kama hivyo.
utajua unafanyeje.
Labda pengine kwa hilo nijaribu kutengeneza hoja hapo. Labda huu mfumo ulikuwa kwa sababu zamani mwanamke alikuwa anaonekana anakandamizwa sana.
Sasa hata kama alikuwa nao kanamiza, ndio maana nasema empowerment ilivyokuja ilikuja lengo jema, lakini tafasiri yake na implementation yake imekuja kuletea shida. Tunataka mtoto wa kike awe wa kiume, tunamlazimisha mtoto wa kike awe wa kiume, na tunataka kumfanya asimame ajione kama yeye ni mtoto wa kiume.
Kwa kumbe tunaweza tukamkuza mtoto wa kike, tukamnyanyua pasina kumlinganisha na mtoto wa kiume.
Ula huhitaji kumlinganisha, kwa sababu yani kuwa mwanaume au kuwa mwanamke sio kosa na hauna chaguo. Yani hata mimi hapa kuwa mwanaume sio chaguo langu. Huenda Mungu akinirudisha tumboni, chagua jinsia, naweza kachagua kuwa mwanamke ikitokea fursa, lakini sina nafasi ya kuchagua jinsia. Ukizaliwa wa kiume ni wa kiume, ukizaliwa wa kike wewe ni wa kike. Kwa hiyo hakuna kosa kuwa mtoto wa kiume, hakuna kosa kuwa mtoto. Makosa tunakuja kuyafanya sisi tunapoanza kutengeneza hoja za ulinganifu.
Ndio maana tunaleta hata ushindani ndani ya familia, baba na mama.
Hapana. Mwisho wa siku tunashindana. Baba anaunguruma, mama anaunguruma. Mama hataki kumsikiza baba, anataka wewe juu. Mwisho wa siku mwanaume by nature sio mtu wa kelele.
Jamii hivi sasa Onesmo imechelewa, kwa maana anamaanisha kumtengeneza sasa. Ishatokea hivyo, wapo ambao waliopita, tunawapunguzaje sasa? Yaani mimi nalia sana na hawa watoto wa kiume ambao kiukweli na wana haki zao.
Tayari wameshaharibika.
Unajua mimi na wewe hapa Onesmo sijui nani atakwambia nini hapo sasa hivi lakini kuna watoto wetu. Mimi na wewe tushavuka hapa, hakuna mtu anaweza kutuambia kitu tukamuelewa. Tutakuwa tumetaka. Lakini sasa hivi dunia kuna ajenda, wanaume wote tuwe wana haki na Allah atunusuru. Tunafanyeje tutoke huko?
Kutoka huko sio swala la mmoja, ni swala la wote kushikamana. Yaani ukishatengana tu hatutaiweza, kwa sababu walio na ajenda hiye wana nguvu na wanaipushi kwa nguvu kweli kweli. Na ndio maana hata ukisimama kuitetea unaweza kujikuta unahatarisha hata maisha yako, kwa sababu wanaosimamia wana nguvu.
Maisha yako,
Lakini ni lazima turudi kwenye misingi yetu ya maadili yetu. Kwa asili ili swala kwetu linakubalika, lakini limeingiaje ingiaje? Kwa hiyo unakuja kuangalia unakuta kwamba okay, hata kama ilikuwepo tangu kipindi cha nyuma lilikuwa la kujificha sana, sio kama saizi yani mpaka watu wanaandamana kudai haki zao.
haki zao.
Turudi kwenye mfumo. Tumeshaona dosari. Ukizungumza na watu ama ukifanya tafiti na watu unakuja kugundua kwamba wengi wamepata changamoto katika maeneo mawili au matatu. Moja, wamepata changamoto hizo wakiwa majumbani kwa watu ambao walikuwa wanawaamini na kuwapenda kweli kweli.
Na ndio maana sasa kuna watu wengine wanakuambia mimi mtoto wangu siwezi kumlaza na ndugu yoyote. Kwa nini? Wewe ndugu inaweza isiwe kesi, lakini tayari ameshajifunza kutoka kwa watu wengine, na inasemwa kwamba huyu aliyemfanya awe hivi ni mjomba.
Wanasema hawana hata haya, wanazungumza.
Umeona? Aliyemfanya awe hivi ni baba mdogo. Sawa bana? Sasa kama inasemwa hivyo na iko proved hivyo, kwa nini usiwe na tahadhari wako? Hilo lazima ulichukue tahadhari, kwa sababu unalinda kizazi chako. Linda kizazi chako. Kama wengine hawaelewi, linda cha kwako. Lakini wakati unakilinda kina changamoto nyingine inapotoka nje. Sasa wakati unakilinda lazima ukielekeze namna ya kujisimamia. Shida si tunapata sasa wazazi. Tunataka kila kitu tusimamie mtoto. Kwa hiyo tunamshinda mtoto kuwa independent akiwa bado mdogo. Tunataka tuwe sisi tunampa instruction, instruction, instruction aende nazo. Mwisho wa siku wakati wa kujitegemea yeye mwenyewe anashindwa asimamie wapi. Lakini unatakiwa umpe alafu umuache afanye.
Hiyo nimechukua hiyo. Hiyo nzuri hapo.
Umeona?
Hiyo yenyewe.
Ukisha tengeneza hiyo, tengeneza mahusiano ambayo nilishawahi kuizungumza kipindi cha nyuma. Wanaume tumekaa mbali sana kwenye mahusiano na watoto. Tumeachiwa kina mama. Lakini mwanaume ukifanya hiyo, mtoto anaweza kukupa feedback. Nimeenda shule, nimeenda hivi, au nimekutana na mtu fulani amenifanyia hivi.
Na katika hilo baba unatakiwa uwe kipaumbele zaidi, kwa sababu umezungumza hapo kwamba baba ndio anayetengeneza maadili ndani ya familia.
Anakueleza straight kabisa. Tuna changamoto hii, tunasingizia uchumi sawa, lakini je, unapokuwepo nyumbani unakaa na familia yako?
Unazungumza?
Unazungumza na watu? Au siku ukiwa nyumbani ndio unaangalia ratiba ya kwenda mpira uende kwa watu kwenye banda umiza? Pale nyumbani una huo muda wa kuzungumza na watoto, una muda wa kucheza na watoto, una muda wa kukagua mtoto, kwa sababu relationship inajengwa, haiji automatic.
Unamkagua mtoto wako,
Mimi automatic ni kukutambua wewe baba, hiyo ni automatic, na kutambua wewe mama, imeisha. Lakini mahusiano zaidi ya hapo yanatengenezwa, ili niwe huru kama mtoto kukueleza, yanatengenezwa. Sasa mimi nimefanyiwa, mimi ni mtoto, nimefanyiwa na baba mdogo ambaye ni kakako au ni mdogo wako, nitakujaje kukwambia?
utakwambiaje? Na hatuna mahusiano mazuri mimi na wewe.
No. Haya, amenitishia kwamba nikisema tu nakuua na ananitolea na panga. Haya, unafanyeje? Sasa kama kumfundisha mtoto kusimamia, kujitambua, wewe unakuwa unampa instruction, usifanye hivi, hivi ni vibaya. Ataelewa ni vibaya, lakini je, ana uwezo wa kuapply?
Maana yale tunawafundisha tuwaache pia wajisimamie.
Waache apply. Tuone anapokosea tu intervene,
Okay.
Maana hapo aibu tunakuwa tunatengeneza ujasiri.
fanya masahisho
Unajua
Okay.
kabisa.
hivi sasa vijana wa kiume hawana ujasiri, hawana uthubutu.
Atathubutu manake.
Yaani unakutana na kijana wa kiume hivi ndio ile unakuta hata katishio huu, unakuta yeye ndo anatoka mbio, mtoto wa kike anabaki. Kwenye malezi hapa, Onesmo.
Asante sana Onesmo. Hapo Onesmo umenipa kitu sana katika maana si wenyewe wazazi hapa.
Wazazi tu hao. Onesmo, kwenye malezi, watoto hivi sasa wanalelewa sana na madada wa kazi. Mimi saizi mfano niko hapa nyumbani na dada wa kazi. Unakuta familia nyingi ndio utaratibu huo na ndio maisha, na bahati mbaya ndio tuko kwenye zama za utandawazi ambako baba na mama wote wanachacharika. Baba na mama wote mnatoka saa 12, wote mnarudi saa 5 usiku. Malezi hapa yote haya, dada wa kazi ndo anasimamia malezi ya hasa mtoto wa kiume. Hii inaathiri vipi katika malezi ya kumlea mtoto wa kiume?
Na kwa kuongezea hapo, hatusemi vibaya, ila wengi wanachukuliwa kutoka sehemu ambapo elimu hamna. Yaani hata life skills ile ya kawaida hanayo.
Hamna elimu ndogo.
Alafu anaachiwa majukumu hayo ambayo anasema Mfaume.
Nilitaka nizungumze hiyo kwa sababu najitolea mimi mwenyewe mfano. Mimi nimekuwa nyumbani, wadada wa kazi tunaoona wanakuja zaidi ya, yani mpaka naanza kujitegemea naweza kusema zaidi hata 20 30 wamepita pale. Umeona? Lakini unaona nafasi za wazazi. Lakini unaona vile vile nafasi ya yule binti anayekuja kufanya kazi yule, namuita dada, amekuja kufanya kazi, unaona kabisa kwanza ni mtu mzima, sio watoto. Kipindi kile wengi walikuwa wanaishia darasa la 7 lakini watu wazima.
Sasa hivi imebadilika imebadilika.
Kwa kipindi kile.
Elimu ya zamani la saba sio mchezo.
Lakini anakuja pale ni mtu mzima, anatambua na anajua kuelekeza. Na ukisumbua anakutia bakora. Na akija anamueleza mama, mama anakuongezea bakora. Umeona? Kwa hiyo walisimama. Sasa hivi hatuwatafuti wenye uwezo huo. Darasa la 7 inawezekana kuwa mtoto mdogo, inaweza isiwe kesi sana kwa sababu genetically au age era imeshabadilika kwamba sasa hivi form 4 ni miaka 14. Zamani miaka 14 ndio la 5.
Hata la nne hapo.
Umeona inapokuja ina changamoto zinazochezea au 14 ndio unamaliza la 7. Kwa hiyo upevu, yani akili yako inakuruhusu. Ukija kwenye dada wa kazi na washauri moja kwa moja, tafuta dada wa kazi sasa darasa la 7. Tafuta form 4 hata kama na 0.
Walau wamefika.
Walau yule angalau naangalia maadili, angalia familia aliyotoka. Sio hiyo ndo hatufanyi kabisa.
Na letee mfalme bwana kutoka kwenu huko.
Unamwambia tu yupo, halo niletee. Anakuja hivi.
Niangalizie wapi kwa Tanga, wapi niletee.
Nilikuwa natoa sehemu na sehemu moja juu ya hili, nikamwambia kabla hujaomba hujaanza kutafuta dada wa kazi, funga na kuomba kwa ajili yake.
Sahihi. Sahihi.
Fanya dua kwa ajili yake.
Sahihi.
Sawa? Yani tenga kama ni siku 3, siku 4, kama ni tenga kwa ajili yake tu. Mungu afungulie. Tofauti na hivi niletee, niletee, unakuja wengine kuja kufanyia vituko usiku.
Kwa sababu by the way yeye ndio anasimamia malezi ya mtoto wako. Na bahati mbaya sana Ayubu ni kwamba yeye anatumia muda mwingi sana kuliko wewe ambavyo unavyotumia na mtoto.
Na
Wewe ukai sana na mtoto wako kuliko yeye.
Kwa hiyo kama mtoto, kuna nilikuwa namsikiliza bwana mmoja msaikolojia samani, alikuwa anasema walikuwa na mtoto anazungumza lugha ya dada na sio lugha yake, anazungumza Kiswahili na wala azungumzi lugha ya wazazi wake, anazungumza kabila la yule dada, kwa sababu muda mwingi alikuwa na dada, kwa anazungumza kilugha cha dada.
Anamfundisha. Na chini ya miaka 7 mtoto anakamata sana lugha kwa wepesi.
Okay. Yes.
Mimi pale nyumbani na mtoto yuko na miaka 6 sasa hizi. Sawa? Lakini anaongea Kiarabu. Hajawahi kwenda darasani kufundishwa Kiarabu. Anaongea hiyo kuweza yeye katuni zake zote ni za Kiarabu kule.
Kwa nini anaongea Kiarabu?
Yaani akienda kule akiziangalia zile katuni za Kiarabu ndo ana enjoy. Kwa hiyo ukifika unakuta ametune mtu pale anaziangalia. Yaani hizo
Na watoto wanashika sana.
anashika sana na hata hesabu, hata salimia, anakuja mimi anaanza kunizungumza hata Kiarabu mwenyewe sikiwezi, unabaki unamwangalia tu. Lakini una enjoy yani kwamba at least
Kwa maana kama dada atakaa na mtoto kwa mfano huo, huyo mtoto ataongea lugha tu ya dada kama alivyosema mfalme hapo.
anajifunza. Ataongea kama dada akiwa mvule. Kama dada akiwa anazungumza lugha, anazungumza kwa sababu mtoto chini ya miaka 7 ni mwepesi sana kupata lugha.
Msaikolojia, nikushukuru sana. Hakika mada ilikuwa ni nzuri sana, ni vile umetujenga sana, na naamini pia kama ambavyo sisi tumestafidi humu ndani, mtazamaji pia ameweza kustafidi kwa yale mengi mazuri ambayo tumeyazungumza, kuhakikisha tunatengeneza jamii iliyokuwa bora, na hasa tutengeneze kina baba waliokuwa bora ambao wataweza kutengeneza vijana pia waliokuwa bora, ili tuje kuwa na jamii iliyokuwa madhubuti zaidi.
Haya, umetujenga.
Kufikia hapa tumefika tamati ya kipindi hiki kizuri kabisa cha Darubini katika segmenti hii ya Lenzi. Mtazamaji, tukutane tena siku nyingine. Nilikuwa na Ayubu Mgema, msaikolojia Onesmo Mteneji, langu jina ni Ali Mfaume. Mpaka wakati mwingine.
Na karibu sana mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani hivi sasa ni Darubini, na tumetoka kuitazama Lenzi ambapo imetupa nafasi ya kumulika kwa undani kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza. Matumaini yetu ya kwamba umefaidika na hilo, na karibu sana. Huu sasa ni wasaa wa focus. Hapa tutafocus na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Na focus yetu leo kubwa sana tutamwangalia kiongozi. Ndiyo, kiongozi. Hivi unafahamu hata wewe pia ni kiongozi? Sasa swali kubwa ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi ni je, kiongozi anatengenezwa au kiongozi anazaliwa? Leo focus yetu itakuwa hapo na kutaka kufahamu ni kwa namna gani tunapata kiongozi aliyekuwa bora. Je, kiongozi bora anazaliwa ama kiongozi bora anatengenezwa? Na haya tutayazungumza tukiwa na Dr. Suleiman Mpuhu ambaye ndiyo mgeni wetu kwa siku ya leo. Langu jina ni Ali Mfaume, niko na my brother Ayubu Mgema.
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, mfalme, ili tuendelee tunahitaji mambo manne.
1, 2, 3, 4.
Kwanza watu, pili ardhi, tatu siasa safi, uongozi bora.
Hapo kwenye uongozi bora, mwalimu kiongozi ni nani? Karibu.
Asante, nashukuru sana kupata fursa hii katika Africa TV siku hii ya leo. Imekuwa ni bora sana kwangu kukutana ninyi na kuzungumza na Watanzania tuseme, na wengineo watu duniani wanaweza kutusikiliza.
Tutazama. Naam.
Kimsingi ni mada nzuri sana.
Ndio.
Tunazungumza jambo ambalo ni maisha ya watu. Mimi ningesema ingekuwa mimi naweza kutoa tafsiri yangu mwenyewe kiongozi.
Kiongozi.
Kiongozi ni mtu anayebeba maisha ya watu. Ningeweza kuzungumza hata hilo tu, ningeweza kutosha.
Peke yake lingetosha.
Yaani ningetosha. Yaani tofauti na nadharia za watu kiongozi, maneno mengi, lakini kiongozi mtu amebeba maslahi na maisha ya watu.
Yeah.
So uongozi unaanzia, yaani si nizungumzeje? Kwa sababu kiongozi ni mtu ambaye watu wengine wakimtazama, wakimfuata, wakimsikiliza, wanaweza kuongoka na kupata kitu cha kufanya wao kwa hali moja au nyingine wapige hatua. Tena hatua chanya, sio hatua hasi. Kwa malengo kwa na kiongozi wetu ni malengo ya kupata kama sasa kutoka hapa kwa huyu kwenda hatua nyingine ni muhimu sana. Na lazima awe dira, ndo macho, ndo mtazamo, ndo mtu wa kuigwa na watu wengine wote wakimtazama na kumfuata nyuma. Wanaweza sema hapa tutafika safari yetu inavyoelekea.
Mtu anayetengeneza njia,
Atengeneza njia ama tumaini,
Mbeba matumaini.
mbeba maono.
maono kabisa. Kwa kweli kiongozi ni mtu wa sampuli za namna hiyo. Ndio maana watu wengi sana kwenye swala la uongozi
Sasa ndio.
Umefika mbali sana. Wamefika mbali, wakasema tuna aina ya viongozi kirahisi tu wapo aina,
Tatu.
Tatu.
Naam.
japokuwa sisi hatuwezi kusema hivi viongozi aina tatu.
Tatu.
Kuna kiongozi wa kuchaguliwa, watu mnakaa, tumchague huyu, mnampigia kura au nini, mnamchagua na kuwa kiongozi. Kuna kiongozi yule ishachaguliwa, anateua, anaye kiongozi anakaa, anaangalia kati ya watu wangu hawa,
Nani ananifaa?
Nani ananifaa?
anafaa hii yangu, hii yangu, nani anafaa, anateua kiongozi. Na kiongozi mwingine kiongozi wa kuzuka tu. Yaani huyu kiongozi katokea wapi naye huyu? Mnajiuliza alikotokea? Hamuoni. Kwa ndio cheki wa kiongozi, yani kazuka.
Lakini ndo kiongozi.
Na sasa hii neno la kuzuka tukizungumza kimuhtasari lina historia ndefu, kwa sababu swala la kiongozi namna hii limekuwa na historia ya hali ya juu sana. Labda niingie tu ambapo hamjaingia, kama labda mtakuja huko.
Karibu, karibu, karibu.
Sasa kwa sababu watu wakitazama hivi, huyu jamaa umezaliwa familia gani? Babu yako alikuwa nani? Sasa hata haja mtu kuwa balozi, wanataka ugombee tu upate cheo kikubwa. Ilikuwa sasa kwa naona yazama amezaliwa wakati asili sila gani? Watu wanaangalia vitu kama hivi. Ndio maana sasa hapo sasa unaona huyu kiongozi sasa, nadharia za watu za miaka mingi ni moja, kiongozi kazaliwa kuwa kiongozi au kuna watu wamemtengeneza, kasomeshwa. Hivi vitu ni nadharia ya miaka mingi kuja kumzungumzia nani?
Mingi.
Kiongozi.
Ukiangalia historia dokta, kwa mfano ukiangalia hata historia ya nchi zetu tofauti tofauti.
Naam. Ndio.
Kwa mfano ukiangalia kwa mfano baba wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa kutoka kwenye familia ya chief kama sio mtendo.
Ya kichifu sahihi sana.
Kwa maana yake kulikuwa kuna asili yake kuna uongozi. Ukienda kwa majirani zetu Kenya, utakutana na majina kama vile kina Kenyatta, kutoka kwa baba yake Jomo Kenyatta mpaka yeye.
Kenyatta.
Ukienda nchi kama vile Malawi utakutana na majina kama vile Banda,
Bakili Muluzi.
majina kama hayo ambayo asili yao huku kulikuwa kuna uongozi katika familia.
Uongozi.
Hilo linathibitisha kwamba kiongozi anazaliwa na sio anatengenezwa.
Sasa hilo pia ni nadharia ambayo imeleta mushkeli mkubwa.
Ndio.
Kimsingi mimi siwezi kuikubali kwamba bana kiongozi bana anazaliwa au anatengenezwa. Kiongozi kwanza, silsila ya kuzaliwa nimesema ni mazungumzo ya miaka mingi.
Ndio.
Kwa wakati mwingine mtu alikuwa akiwa kiongozi anaangaliwa, je, babu na babu yake walikuwa kina nani? Kama vile ambavyo unaweza kuona bana, wewe umezaliwa kwenye familia, unapataje kuwa kiongozi wetu? Huna hadhi ya kuwa kiongozi wetu kwa sababu ya
Familia
Ulikotoka.
familia uliozaliwa.
iliyotokea.
Aidha wanaangalia vitu vingi sasa. Uchumi, historia ya kiuchumi ya familia, uongozi kati ya familia, nani mwenye sauti kwenye familia hiyo. Kama ingekuwa ni uongozi ungefaa uwe kwetu sisi, sio wewe.
Sio wewe. Ndio.
Nadhani hivi hata manabii wamepitia njia kama hizo, japokuwa Mungu ameshawazungumza kwamba Mungu ametoa kizazi cha Nabii Ibrahim, sio sawa? Amezungumza kama vile. Sasa unaona hiyo inavyokuja kidini. Na hiyo ndio watu wamechukulia kuleka huyo kuzaliwa umewekwa kwenye ufalme. Mimi kama ni mfalme, mwanangu anapaswa kuwa nani?
Mwanangu pia
Kwa sababu amezaliwa kiongozi, yeye ndio mfalme. Wewe sio kiongozi, sio mfalme, hustahili kuwa nani?
utastahili kuwa kiongozi.
Yaani hizo nadharia watu wamezishika, lakini hiyo haithibitishi. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayatazama kidogo. Kuna mambo kama tuzungumze kimuhtasari, mambo kama matatu
Ndio.
Naam.
ni lazima yaingie mtu kuwa kiongozi. Cha kwanza tuyajumlishe kwa pamoja ni Waingereza wanaita wao emotional, yani namna mtu emotion yake, huruma yake, tabia zake, mentality zake, sifa zake unavyomuona vile, yani mental characteristics, zile sifa za kiakili za huyu mtu, anafaa kuwa kiongozi.
Ndio. Anafaa kuwa kiongozi.
Ile emotion, ukitazama emotion yake, anajisikiaje kwa matatizo ya watu? Na hii inaweza kumgusa mtu aina
Yeyote.
Yoyote.
yoyote, si lazima yeye kazaliwa sehemu ya aina yoyote.
Kwa hiyo unaweza ukazaliwa kwenye familia ya uongozi lakini wewe ukawa sio kiongozi mzuri.
Yeye sio kiongozi, na sio lazima uwe kiongozi, hapana. Ukichukua hivyo unakosea, kwa sababu huyu mtu anaweza azaliwa familia ya kiongozi, lakini mambo yake, fikra zake, emotion yake, sifa zake, ukimsikiliza hafanani kumbe kuongoza watu.
Hafanani
Yeye hajisikii matatizo ya nini ya watu.
ya watu.
Huyo hapana, tunamweka pembeni.
Kwa maana hiyo doktor, tafsiri yake ni kwamba mtu yoyote ambaye anatutazama hivi sasa, mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi.
Naam.
Swali zuri.
Mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi, lakini si mtu yoyote pia anaweza kuwa kiongozi. Sio kama naeleweka vizuri?
Na hapo hapo hatujaelewa.
Mtu yeyote anaweza kuwa kiongozi, sio mtu yeyote anaweza kuwa kiongozi.
Mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi, lakini si mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi.
Sawa, twende sasa kivipi?
Tutafafanulie dokta.
Swala liko namna hii. Kwa mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi kwa njia tofauti tofauti. So kila mtu kwanza ni kiongozi kwa tulivyoumbwa. Kila mtu ni hasa kama wanaume upande mwingine wa pili, Kulingana na maumbile,
Kiongozi.
Na maumbile sisi ni kiongozi.
kila mtu ni kiongozi. Kuanzia kwenye familia ya kwako.
Ya kwa.
Sawa sawa.
Tayari hapo ushakuwa nani?
Kiongozi.
Kiongozi. Kuna watu wawe ni wachache au ni wengi unawaongoza. Kwa hiyo huwezi kusema kama mtu sio kiongozi. Kwa mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi kwa sababu uongozi unakuwa na daraja tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo hapo ndo kwamba kila mtu anaweza kuwa kiongozi, ndo tunaingia hapo.
Like,
Kwamba hata katika ngazi ya familia wewe si ni kiongozi.
ni kiongozi tayari.
Kwa kila mtu anaweza kuwa kiongozi.
Kila
Tunapiga mstari hapo.
Kwa hapo
anaweza kama
Sawa.
tumepiga mstari.
Sawa.
Sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi.
sasa kila mtu, lakini si kila mtu anaweza kuwa kiongozi.
Haya, twende hiyo sasa.
Hapo sasa, hapo sasa.
Kwa nadhani hapo sio kama tunaelewa vizuri. Si kila mtu, kwa sababu kuna wengine kitu inaitwa wao Uingereza introverted na wanaita na ya extroverted. Wao wana maneno mawili wanatumia mara nyingi sana. So introverted ni mtu ambaye ni kiongozi lakini wa grupu dogo. Yaani ana grupu dogo, ni mkimya, lakini tuseme ni reflective, yani ana reflect matukio yakitokea.
Anaongoza watu wachache.
Lakini anakuwa ni anaongoza hata grupu dogo.
Kama baba nyumbani.
Kama level ya kaya. Level ya kaya si inaeleweka?
Tunakuelewa vizuri sana.
Kaya inafahamika kaya.
Kaya inajulikana.
Yani hata kaya ni level ya familia basi, maana hata kaya ni kubwa, level ya familia.
Kubwa. Familia.
Kuna mtu level ya familia tu. Kuna mtu mwingine anashindwa hata level ya familia.
Du.
Kwa maana si kila mtu anaweza kuwa kiongozi.
Kiongozi.
Zipo familia ambayo mama ndo ana power kuliko baba.
Kweli. Kuliko baba.
Anapaa kuliko baba.
Yes.
Kwa mama amefeli, ni mama ndio kiongozi.
Baba amefeli katika uongozi.
Kwa pale ile tabia ya uongozi anayo nani?
Mama.
Mama ndio kiongozi wa familia. Na hizo familia umezigawanya kabisa Uingereza. Kuna familia ambazo mama ni kiongozi na familia ambazo baba ni kiongozi.
Kiongozi.
Sasa sisi tunazungumzia kiongozi general, awe mama awe baba. Lakini anaweza kuwa nani? Kiongozi.
Kiongozi.
Kwa si kila mtu anaweza kuwa, lakini pia kila mtu anaweza kuwa, lakini si kila mtu anaweza kuwa kiongozi.
Kiongozi. Kuwa kiongozi.
Kuna level mfano kama za kitaifa. Level za kitaifa zimegawanywa kati ya makundi. Kuna makundi ambayo wao hawa wanafuata milengo yao ya kidini, na wao hawa wametengeneza utaratibu wao wa kiuongozi. Na sisi tumejitengeneza utaratibu wetu wa nini? Wa kiongozi. Anayepaswa kutuongoza sisi ni Mtanzania wa aina yoyote.
Yoyote.
Anaweza kama mwanamke, akawa mwanaume, ni kupata ile nafasi tu.
Au mwanaume.
Na yoyote anaweza kupata ile nafasi yoyote ile. Na huwezi kusema kama sasa atakayepata au amezaliwa ni kiongozi ndio apate ile nafasi.
Hapana.
Sidhani kama ni sawa.
Sawa sawa.
Hizo unaona inakuja hapo.
Nakuelewa.
Si kama mimi aliozaliwa tu ndio mwenyekiti wa kijiji. Alizaliwa kiongozi ndio sasa hiyo tengeneza kwenye ufalme. Lakini kwa wakati hata ufalme unakufa, sahihi sio sahihi. Wanaingia watu wengine.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Kwa mfano, yani kwa ufalme unaisha, anakuja kiongozi mwingine ambaye sisi yani hatuwahi kumjua kama ndio kazuka sasa.
Wala tukumtegemea.
Kwa hata kama mkimchagua lakini kazuka, amjua alikotokea. Ni vitu vya kawaida tu. Tuseme kawaida tu, ingekuwa tuko sio mbaya. Hata rais wetu kwani nani alijua alikotokea?
Hapana.
Of course.
Ni mtoto wa nani kati ya viongozi wetu?
Hapana.
Hapana.
Tunajua.
Hapana.
Hapana.
Ni mwanamama, uongo?
Kweli.
Kweli.
Rais wa nchi sio rais wa nchi.
No rahisi.
Rais wa nchi.
Sasa kwa unataka kuniambia alizaliwa awe kiongozi?
Hapana.
Ni tunu kakutana nayo.
Umetumia neno zuri, tunu.
Tu nikakutana naye.
Hiyo ni tunu.
Ni tunu kakutana nayo. Sisi hatukujua kama anaweza, lakini ameweza hajaweza.
Ameweza.
Ameweza.
Anaendelea haendelee.
Anaendelea.
Anaendelea.
Haijalishi nini, anapita njia ngumu lakini anaenda. Kwa sasa unaona sasa habari ya kuzaliwa. Kwa kusema kuzaliwa maana yake sasa amezaliwa. Sisi tunajua mtu kiongozi wa nchi ni Nyerere. Kazaliwa kwenye nini ya kichifu, si sahihi? Ikiwa mkuja hata wengine hatujui mababu zao walikuwaje, lakini ni tunu wamekutana nazo, Mungu akawajalia wamekuwa nani? Viongozi. Kulingana na utaratibu mliojiwekea wa kibinadamu kwamba twende kwa njia hii. Kwa kuwa njia mmeshaitengeneza na ndo yeye asimame pale mbele, nyewe muwe nyuma. Tunaenda na ameweza na kiongozi tuko pale. Hiyo ni kati ya level za level za kifamilia. Mimi nilikuwa niko namna hii, ni kijana mdogo, nikaona sasa hapa nifanyeje? Ukaangalia kulia na kushoto, niende kwa bwana nani hapa? Unahusisha watu, jamaa, mimi nataka familia. Nani mke? Utaweza? Una hela wewe? Ni njia ngumu. Una kazi? Una vitu vinakuja.
Una nini wewe?
Una nini wewe bwana?
Unaweza kuishi na mke.
Utaishi na mke wewe? Hizo zote hizi zinaku kweli hapa ni kazi. Wewe utaweza kuishi na mke? Jamaa, mimi nitaweza. Sasa unaamua unajitoa muhanga. Kama najitoa liwalo na liwe.
Naliwe.
Liwe.
Pesa sina, nitaomba michango kwa watu na kadi nitatembeza. Unaona hiyo level?
Nakuelewa.
Unaona ujasiri? Kadi, lakini unatembeza zile kadi uje uwe kuwa kiongozi wa
Nitatembeza.
Kiongozi wa familia yako.
familia ya kwako. Sasa zile process za kufanya kuwa kiongozi hatuzingatii umeweza hujaweza. Mwisho unakuwa na familia, unapata watoto.
Umeweza.
Tayari unaongoza level ya uongozi wako.
Uongozi wako unakuwa.
Unakuwa tayari.
Sasa hizo ni level zingine.
Mm.
Ukiamua uingize kwenye level za kisiasa ni level zingine.
Mm.
Ungia kwenye level za kidini, mimi nilikuwa sheikh, ongoza msikiti. Ah, ngoma nyingine hii.
Mm.
Sio kitu rahisi.
Mm.
Sasa hii, kwa sababu unaongoza watu pale, ndio uongozi unakuja namna hiyo.
Mm.
Kwa siwezi kusema kabisa aliyezaliwa ndio kiongozi.
Hapana.
Hapana, kiongozi kuna mifumo tofauti ya kumtengeneza mtu na kuwa kiongozi.
Sawa sawa. Mimi nimekuelewa vizuri na umezungumzia katika nyanja tofauti, kidini, kisiasa, lakini pia kwenye swala zima la familia ambalo na wewe pia umetuongezea hapa kama faida.
Familia.
Lakini kuna hii nadharia ambayo pia ipo. Nitajitolea mfano mimi.
Sahihi.
Mimi ni mtu ambaye alhamdulillah tangu shule ya msingi monita.
Sawa.
Sio monita utakuwa kiranja. Na hiyo imekuja hata sasa hivi tuna makundi madrasa, we katibu wetu.
Sahihi. Sahihi.
Unajikuta kuna kikundi cha vijana tumeanzisha, kuna kikundi chetu, wewe kiongozi wetu.
Wewe.
Afisa habari yetu
Sasa unaona?
We, watu wamekuona wewe utakuwa afisa habari wa hii ni nini?
Wamekuwa wewe.
Spirit gani hii?
Sasa unaiona hiyo? Sasa ndio ile niliyokuambia. Inatokana na watu wanavyokuona, zile characteristics, sifa zako, zile qualities ulizonazo. Unajali shida za watu. Sio kila mtu anaweza kajali. Anaweza kwa mtu mwingine anajali yeye tu.
binafsi.
Lakini wewe ukiumia, na ni kiongozi ujue, wa level yake, wa ubinafsi wake ni kiongozi.
Na bahati mbaya wao tunaenda tunapata mpaka viongozi hao kwenye ngazi za makampuni na maofisi.
Si wanaanzia chini kwenye familia.
Wanaanzia chini. Sasa unaona?
Unakuta anakuwa kiongozi wa ofisi hapo binafsi anajijali yeye.
Sasa unakuja ukija upande wa dini ukamwambia, sasa hebu angalia unamuoa nani?
Ila mfaume.
Sasa hivi unaona unatafuta mke wa aina gani? Si sawa? Level ya familia, yule mtoto awe mtoto gani?
Okay.
Sasa unaona hizo zote huwezi kusema umezaliwa, hapana. Maana yake mnatengeneza.
Mmetengeneza sifa.
Kwanza kuzaliwa ni sifa, lazima uzaliwe. Hiyo ni sifa, lazima, na kila mtu anazaliwa.
Uzaliwa.
Kama kiongozi anazaliwa, wote tumezaliwa. Kwa sasa wote viongozi? Hapana. Je, umetengenezwa kati ya silsila ipi ya wewe kukufanya uone matatizo ya watu ni sehemu ya maisha yako? Na watu wakiona unawajali, automatic utakuwa kiongozi wao.
Kwa maana hiyo Dokta, mimi nakuelewa, wale ambao unaona ni kiongozi lakini afiti sehemu, manake huyu amelazimisha, hana sifa.
Ni kiongozi, hana sifa, ni kiongozi.
Hana sifa.
Ni kiongozi hatukatai. Lakini kuna njia zimemfanya awe pale. Aidha anaona kuna maslahi binafsi mazuri atayapata.
Ndio maana kang'ang'ania kwa pale.
Tunapata viongozi ambao ni yani yeye anaangalia maslahi yake tu.
Analazimisha.
Ukifika anaangalia maslahi yake.
Kiongozi ambaye anaangalia
Ni kiongozi pale, lakini kwa kuwa watu wana shida watamfikia, mzee mimi yeye na yeye. Ukiwa na shida ngumu, shida ngumu, akikuangalia kwa jicho, akikuhurumia sana, lazima akutoe upepo.
La ilaha illa.
Unaita hivyo. Aleta una shilingi ngapi?
Leta kidogo nikusaidie.
Una shilingi ngapi bwana? Ndio tunapata rushwa.
Rushwa hiyo, mianya ya rushwa itafunguka.
Sasa kupata hiyo mianya hii, unaona hiyo ombo la uongozi, ndio utapata sasa tutengeneze amani na unao control rushwa. Unapata TAKUKURU wako pale. Sasa unaona vizuri? Wapo kwa njia gani kucontrol hiyo mianya? Lakini kama kwa viongozi wanajielewa, hawapo hawa ambao hawaelewi misingi ya uongozi, hii TAKUKURU isingekuwepo. Maana ingekuwa kila sehemu ifike kuna shida, jamaa anaivaa shida yake.
Anakusaidia.
Lakini shida za mtu ni fursa kwa mtu mwingine. Kwa kuna mtu ana shida, hiyo tayari ni opportunity, hiyo ni fursa.
Maanake wapo watu ambao wanaotumia uongozi vibaya. Dokta, mimi kuna swali nitakuuliza kuhusiana na mifumo ya kiuongozi, namna ambavyo mtu anaongoza.
No.
Unaweza ukaenda sehemu ukakutana na kiongozi ambaye anakubali kupokea maoni ya watu, kiongozi ambaye anaishi vizuri na watu na wakati mwingine hauweki ule uongozi mbele sana kama ambavyo anavyowapa nafasi watu wengine. Hiyo ya kwanza. Lakini aina ya pili, unakutana na kiongozi ambaye yeye ni amri, wanasema ile kama nikisema nimesema.
Nimesema
Hili linatakiwa lifanyike hivi, sitaki maoni, sitaki ushauri.
Sitaki maoni, sitaki mizani, nimesema mimi nifuate.
anakuwa bosi.
Njia ipi nzuri ya kiuongozi? Kwa sababu hata hii ambayo ya kusikiliza watu pia imewahi kusemekana kwamba sio njia nzuri ya uongozi, lakini pia hata hii ya kwamba ndo nishasema ama dictatorship nayo pia inaonekana sio nzuri. Kiongozi mzuri anatakiwa aongoze vipi?
Njia zote nzuri. Yaani kabla hujamaliza, njia zote nzuri. Zote nzuri.
Inategemea na sehemu pa kutumia.
Sasa hapo sasa hiyo neno nilozungumza nipigie mstari mwekundu. Situational inategemea na hali. Kuna hali gani? Hiyo ndo mstari. Ndio hapo vile sasa mtu anatengenezwa. Hali iliyopo ndio inakutengeneza wewe kuwa kiongozi wa aina fulani. Hali iliyopo. Kwa kusema kama umezaliwa hapana. Baada kama umezaliwa kuna vitu ambavyo unaweza ile charismatic unayoona ni sifa kama hizo. Lakini kuna vitu situation, kuna hali gani? Kulingana na hali ndio kufanya sasa uongozi wa apply uongozi wa aina gani. Lakini kwa wakati ukishauvaa uongozi fulani hivi, kujinasua kwenda kwenye aina nyingine ya uongozi, huo ni mtihani
Ndio
Mwingine of course.
mwingine.
maana mwingine mtu anakuwa dictator tu, yani acheki na watu,
Sasa hiyo sasa pia kutokucheka na watu, je, unajali matatizo yao? Sisi wakati ukitaka usicheke, sasa tuna shida na kucheka kwako.
hujali.
Kicheko chako kinatusaidia nini? Wewe endelea kununa, maslahi yetu
Wewe usicheke. Nyosha, ukitaka nyosha mambo. Lakini je, sisi mambo yetu yaenda sawa?
yaende.
Basi hilo swala sisi tuna kama wananchi anaona kabisa Anaona kabisa mambo yangu yameenda vizuri, huduma za kijamii napata, ndivyo inapata. Atajua huyu jamaa kumbe mtu akiwa gaidi namna hii ndio njia nzuri.
Mambo yanakwenda vizuri.
Lakini sivyo.
Wewe unakuwa gaidi alafu mambo magumu.
Unatuchekea afu mambo magumu.
Unatuwekea mama, unaona vitu kama hivyo.
Yaani unacheka lakini mambo hayaendi.
Mama anaenda, unaona sifa zote hizo zinakuja.
Mm.
Lakini hiyo ni aina pia. Kuna aina mtu ambaye huwa yeye anacheka kukuwa na shida ngumu, yeye anaichukua kama sisimizi tu. Na mtu mwingine jambo dogo kama sisimizi
Panic.
Alikuwa kubwa.
inakuwa sio panic, inakuwa kama mlima Kilimanjaro.
Mm.
Yaani jambo dogo hata katika familia, level ya uongozi hiyo. Kuna jambo dogo inakuwa ni mlima Kilimanjaro. Wataita watu mpaka kuja kusuluhisha vikao. Lakini jambo dogo.
Dogo sana.
Na mwingine jambo kubwa anaifanya kama sisimizi.
Kwake ni dogo. Ili nao jambo nataka kuniumiza kichwa.
Lakini ukilichungulia,
Wewe mwenyewe unashtuka
Mwenyewe ni kubwa.
ukiliangalia, sasa unaona zote ni aina nini ya uongozi.
za uongozi.
So kuna wakati mwingine yule mtu ambaye anapenda kuzungumza mbele za watu, ijue maamuzi hapo hapo nini watu waone, hiyo ni aina pia nini ya uongozi.
Ambao ni mzuri mbaya, daktari, hebu tuambie.
Kuna maeneo ambayo ni mzuri, kuna maeneo ambayo ni mbaya. Yaani kwa wakati mtu anatoa maamuzi kwa miemko,
Huo ni mbaya, hauna uzuri.
sio mbaya. Kuna wakati nimesema kuna wakati anatoa maamuzi kwa
Kuna muda ana miemko, kaona watu anataka aonyeshe.
Anataka aone mimi ndo bosi hapa.
anamaliza jambo. Hiyo pia kuna sehemu kuna sehemu ambayo ni, lakini kuna sehemu ni nzuri. Lakini kuna sehemu pia ule ukimya kuangalia uhalisia pia ni mzuri.
Ni mzuri.
Lakini kuna laissez faire. Hapana, nimemwangalia ndugu mtangazaji hapa Sheikh Ali, au sio? Bana, unafaa sehemu fulani, simamia kitengo cha nini cha Africa TV na kuacha. Sikufuatilii, si nini, si nini. Wewe leza kama laissez faire ile, au sio bwana?
Lainisha mambo.
Wewe fanya mambo mara nyingi sana hatufuatilii sana ndani. Pia ni sehemu ya nini ya uongozi. Kama umewaamini watu, acha wafanye nini?
Wacha watu wafanye kazi.
Wafanye kazi. Lakini mwingine amekuamini kutokukuamini.
Bado sasa bado ungekaa mwenyewe hiyo nafasi.
Siwezi kukaa kwa sababu siwezi kuwa kila sehemu.
Sasa kuna maana gani ya kunipa nafasi
Maanake wewe umewekwa kama picha.
Sasa unaona sasa unavyotafsiri?
kivuli?
Unaona unavyotafsiri?
Ndio.
Unatafsiri picha? Hapana. Mimi nimekupa ukuu wa mkoa. Yaani nimekuamini kuto kukuamini. Itatokana na performance unayoifanya inayoniridhisha na inaridhisha watu wangu.
Dokta, kuna mwingine hata sio performance. Ngoja nikwambie, tunapita kwenye makampuni huko tunaona bwana, unakuta kuna kiongozi anakupa nafasi.
Sawa.
Kuna kitu kinaitwa delegation of power, daktari.
Sawa.
Kiongozi anatakiwa agawe majukumu. Kuna baadhi ya viongozi agawe majukumu.
Sahihi.
Kila kitu anataka kufanya yeye.
Delegate kwa watu.
Yaani anaweza akakupa jukumu kwamba Ayubu simamia kitu hiki, lakini upati hiyo nafasi ya kusimamia. Yaani muda wote yuko nyuma ya mgongo wako.
Sahihi. Ni pressure tupu.
Ni pressure tu.
Yaani wapo picha tu.
Yaani wewe uko picha tu, kila kitu anafanya.
Ni pressure.
Sasa hiyo sio aina nzuri ya uongozi.
Ni sahihi, unasema sio aina nzuri. Kuna wakati nafanya kazi.
Inafanya kazi wapi hiyo?
Kuna wakati nafanya kazi. Yaani kuna wakati nafanya kazi. Sasa hiyo one goal, one chance, one goal. Unaona hiyo one chance one? Mimi sasa unanifanya unifuatilia sana wewe. Nikipata fursa moja nitapiga tukio. Halafu nazingisha. Wewe unajifanya unafuatilia, ni yeye mwenyewe huku umeshampiga.
Napatia yaani yeye mwenyewe.
Sasa hii wewe bwana
Ndio ubaya wake unakuja hapo.
Hiyo ndo mbaya yake.
unakuja hivyo sasa. Yule mtu ambaye unamfuatilia anaweza kufanyia baya, lakini yule anayefuatilia ni kwa lengo gani?
Wewe unaweka utaratibu kwamba watu waingie kazini saa 2, lazima wafike.
Sahihi.
Alafu watoke saa 8. Watu ikifika saa 8 watainua mabegi hawazidishi
Wataondoka.
Kwa sababu umeweka utaratibu.
hata dakika 5.
Sasa hiyo sasa kwa sababu wewe huwafanyii vizuri. Lakini ungekuwa kama mapenzi hata kidogo, mtu kukaa hadi saa 10, 11 au ni kero.
Kwa sababu kama utachelewa dakika 5 tutakupa barua ya onyo. Maana yake mimi pia ikifika saa 8 nitanyanyuka nitaondoka.
Sasa unaona sasa vitu kama hivyo. Utaondoka. No, sasa maana mnakomoana. Sasa hiyo ndio athari yake. Hiyo ni athari imeanza kwenye level za familia. Hata familia, mtoto anaweza kukukomoa. Hata mke anakukomoa.
Of course, tena mke anawakomoa vibaya
Ukiwa
Mtu anakomoa vibaya
sana.
mwenyekiti wa kijiji, hata wananchi wanakukomoa.
sana.
Kuna wakati afika tu wananchi wenyewe wanaandamana, wanakuondoa. Kwa sababu hujaangalia huku na kule. Kwa hiyo unakuwa unakula kwa kupuliza. Unaangalia kidogo mambo.
Unatakiwa ulainishe kidogo mambo kama kiongozi.
Una balance. Kwani mkamwambia njia zote nzuri. Unazifanyaje?
Sawa. Dokta, kwa kumalizia huko mimi naama umetupiga brush nzuri sana.
Huo vizuri sana.
Turudi kwenye elimu.
Sawa.
Kuna baadhi ya watu hawajasoma lakini mashallah kwenye swala la kuongoza wako vizuri.
Viongozi wazuri.
Sahihi.
Alafu kuna watu wamesoma sana kwenye uongozi hawako sawa. Hivi uongozi na elimu vinashabiana? Pole. Pole.
Daktari anashusha pumzi.
Ndio, acha nipumue kidogo, niangalie, kwa sababu sasa niangalia, inawezekana mtu ana elimu akitawala anaonekana ni hopeless. Hamna kabisa hii uongozi gani?
Na amesoma.
Nitumie jina gumu, sio rubbish kabisa. Sio uongozi, yani ovyo kabisa.
Alafu
Lakini mtu mwingine hajasoma akawa na ile hekima ya uongozi, anavyozungumza na watu wake, anavyofanya mambo yake yakaenda Vizuri.
Vizuri.
Si sahihi?
Sahihi.
Kwanza kiongozi lazima muombe Mungu, utangulize Mungu mbele na utangulize maslahi ya watu mbele. Kwa usitangulize kiburi cha elimu ukakomoa watu.
Of course.
Lazima uangalie hii elimu ulionayo iwe ni manufaa kwa watu. Kwa elimu hii ili iwe bora, ni lazima ufanye mambo ya kielimu yanaleta tija na manufaa kwa wale unaoongoza.
Uongozi.
Ni swala kama hilo. Kwa kama elimu ipo lakini haitumiki kunufaisha watu, bado sio elimu bora. Inawezekana ni elimu kwanza nikishakuwa nayo mimi ni msomi tu, nitakuwa nayo. Na lazima nikubali mimi nimesoma. Lakini unapofanya maamuzi unayofanya na hizo njia unazozitumia, inawezekana njia za kielimu ukizifuata hazifanyi kazi kwa watu. Hiyo pia turudi upande. Inawezekana mimi nimesoma, nafuata njia na system za kielimu. Lakini kulingana na jamii inayoongoza na mazingira yangu, je, hizo njia zinafanya kazi?
Anaustoboi.
Lazima tafakari.
Rais wa Ghana Kwame Nkrumah licha ya kufanya kila kitu na kuhisi kwamba anawafanyia vizuri watu wake wa Ghana, lakini walimuondoa.
Watu wake. Sasa kumuondoa pia inategemea wale ambao walikuwa wanaongoza pia uroho wao wa mamlaka.
Na alijiuliza swali kwamba licha ya vitu vyote hivi nilivyowafanyia imekuwaje wameniondoa?
Imekuwaje niondoke? Sasa alijiuliza tu kinyume, yeye ni kiongozi wa kisiasa. Kiongozi wa kisiasa unabidi unakuwa makini kuangalia njia. Na wewe pia tukizungumzia huko kuna nyufa zinazokuja kukubomoa na nyufa zinakuja kukujenga. Kwa kama kiongozi lazima uangalie njia zote. Wapi unaona hapa sasa hapa ili tundu hili nyoka taibukia hapa. Unaziba. Si sahihi? Sasa unaziba kwa njia nzuri au kwa njia mbaya. Kwa lazima uangalie namna gani ile elimu itumie. Kimsingi inatakiwa uwe na ujuzi kutawala ukifanya mambo ya kielimu. Kuna watu wana elimu nyingi na kubwa. Sahihi sio sahihi?
Kweli.
Sahihi kabisa.
Elimu kubwa na hii elimu wanayo kubwa, lakini si viongozi. Kwa kuwa kiongozi kwanza, wakati mwingine kama kiongozi wa kisiasa ni fursa. Umejiegesha kwenye vyama vya kisiasa, sahihi sio sahihi hapo? Ile njia ya utawala unayo na elimu sawa. Yawezekana mtu siko kwenye njia sahihi ya kuwa mtawala. Kwa unaweza kuona mimi ni kiongozi mbaya na elimu yangu sijaitumia vizuri, lakini je, niko kwenye njia sahihi ya kutawala, ya kuongoza wale watu? Je, na je nikiipata nimefuata utaratibu unaofaa wa kuleta manufaa kwa watu? Kwa elimu inafaa, hatusemi kwamba haifai. Na mtu ambaye kuwa kiongozi si lazima uwe na elimu kubwa. Hapana. Unaweza kuwa kiongozi una elimu kubwa, lakini utategemea watu wenye ujuzi kukushauri na kufanya mambo mbalimbali ambayo yanahitaji nini? Elimu. Lakini utakuwa kiongozi pale tu, lakini maeneo mengine watakuja wale ambao wenye elimu watafanya. Hata wizara, watu wa wizara wengi ni mawaziri, lakini si maprofesa wala sio madaktari wala hawana hizo masters, wengine hawana, lakini wako kwenye channel ya kisiasa.
Kweli. Kweli.
Yeye ni mbunge na mbunge kwa mujibu wa sheria ndio anastahili kuwa waziri.
Kuwa waziri.
Mimi sawa, mimi ni dokta na nini, lakini je ni mbunge?
Utakuwa chini ya waziri.
Nitakuwa chini ya yule, lakini mimi nitakuwa ni mtendaji kama katibu mkuu. Katibu mkuu ndo nani? Yaani mambo yanahitaji taaluma nitafanya mimi, lakini ile juu kule bosi yule atakuwa ni waziri, waziri sawa, wewe sawa, lakini kwa ile na hili tutaharibiwa twende namna hii.
Ndio mtendaji mkuu. Bosi wangu.
Kwa wakati mwingine bosi anahitaji mambo anavunja kwa ajili ya kupata nini? Popularity ya kisiasa. Kwa popularity ya kisiasa ni kuja inavunja mambo ya kitaaluma. Kwa hiyo tunategemea inabidi kushauriana tu kwenda katika njia iliyo bora sana. Kwa hiyo elimu na uongozi
Dokta,
Sasa
tukushukuru sana.
vinashabihiana, viweze vikaendana.
Tumepata faida. La mwisho kwa kumalizia kwa dakika chache sana dokta, mambo gani ambayo yanaharibu sifa ya kiongozi?
Naam. Kwa kweli ni mengi. Cha kwanza, kama kiongozi lazima uchunge maadili. Kila uongozi unaopata una maadili yake. Kwa kuna maadili hasa kama Tanzania tuna tume ya maadili ya viongozi wa umma. Si tunayo?
tunayo
Yaani japokuwa maadili nataka niwe nayo mimi, lakini kuna tume ya maadili ya viongozi wa umma iko rasmi kuregulate maadili ya viongozi wa umma, wafuate njia sahihi, kwa maana kwamba kila binadamu ni mkosefu, si sawa?
wa umma.
Sahihi.
Naweza kama mimi ni kiongozi lakini nitakuwa mkosefu tu. Kwa cha kwanza ni maadili. Pili, kuchunga maslahi ya watu wako. Usipochunga yale maslahi ambayo ni mazuri unayohitaji, tayari maana yake ule uongozi wako utamomonyoka na watu watakuwa na wewe haufai. Kwa sababu utakuwa kiongozi hujali maslahi ya watu wako, sio utakuwa kiongozi gani sasa?
Fine.
Kiongozi huna maadili, kwa maana unakula rushwa. Kiongozi gani? Unakuwa fisadi kiongozi gani? Kwa sababu ukiwa fisadi umekula maslahi ya watu walio we. Kwa mfano tuchukulie tu labda mimi ningekuwa niko TRA, si sawa? Kodi zinakuja alafu mimi nakula. Na kati zino zinatumika kutengeneza hospitali, kupeleka madawa, kulipa mishahara ya walimu. Mimi nimezila. Na mimi ni kiongozi na maadili hapo. Hiyo automatic imeharibu maadili ya kwangu.
Hamna yote.
Lakini cha tatu ni mambo ya kijamii. Tuseme mambo cultural, mambo ya kijamii pia yanza karibu nini? Maadili. Kwa wakati mwingine tuna mifumo mingi sana ya kiuongozi, si sawa?
Ndio vita mifumo dume, sipo hiyo. Naona kuna baadhi ya maeneo unaweka vitu ambavyo visivyo stahili.
Sahihi.
Yaani ukiingiza mambo ya kwako binafsi, yani mambo ya asili yako au asili ya kwenu kwa maslahi ya watu wengi, utakuwa unakosea. Kwa unaweza kumomonyoa maadili yenu.
Shukran sana, shukran sana.
Dokta, asante sana kwa muda wako. Hakika tumenufaika na mengi sana na tumejifunza, na Mwenyezi Mungu atujalie tukawe viongozi wazuri huko tuendako na kwa tunaowaongoza.
Amin, amin, amin.
Lakini kila mtu anaweza kuwa kiongozi na sio kila mtu anafaa kuwa kiongozi. Chukua hiyo kutoka kwa daktari.
Asante sana Ayubu Mgema. Mtazamaji, tunatamatisha hivyo na Focus, na Focus yetu leo ilikuwa kwenye kiongozi. Kiongozi anazaliwa ama anatengenezwa? Daktari ametupitisha vizuri kabisa. Matumaini yangu ya kwamba kwa wote ambao tumefuatilia kipindi hiki tutakwenda kuwa viongozi wazuri inshallah.
Inshallah.
Anaitwa Ayubu Mgema, tulikuwa na Dr. Suleiman Mpuhu, langu jina ni Ali Mfaume.